Karibu sana msikilizaji wangu katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Wewe ni Chaguo Langu. You are my choice. Tulipokuwa tumeishia ni pale ambapo binti alikuwa amefungua mlango na kushuka chini sebleni kupitia mlango wa nyuma. Huyo alikuwa ni Lance akitaka kutoroka kwenda kushughulikia swala la mpenzi wake Jafet kutekwa. Lakini akiwa kwenye hatua za mwisho kabisa za kutoka kupitia ule mlango ndipo alishtushwa baada ya kuguswa na mtu kwa nyuma. Alikuwa ni nani? Tutapata kujua msikilizaji katika sehemu ya tatu. Jafet Lufungulo ndo mtunzi wa simulizi yetu. Owen Director ndo ambaye niko na kusimulia simulizi yetu ikiwa tuko katika sehemu ya tatu, tunaendelea kusonga mbele. Ndipo Lance aliposema kugeuka nyuma alishtuka sana na kuhisi alikuwa amekamatwa kizembe sana, hasa baada ya kuguswa na babake Mzee Hassan. Unaenda wapi? Mzee Hassan aliuliza. Baba tafadhali naomba usinizuie na kuomba sana. Sawa, lakini unaenda wapi? Je, ametekwa baba? Kwa sasa hivi naenda kwa Melina. Maandali kidogo alikuwa amemshtua sana Mzee Hassan. Sasa binti yangu bado hujapona vizuri. Ni kweli baba, nalifahamu hilo vizuri kabisa hilo swala, lakini hebu naomba tu niruhusu tu niende, na mama hataki kabisa kujua chochote kile. Una hakika uko sawa? Ndio baba. Ya kuwa makini, wazazi wako bado tunakupenda sana na wewe ndio binti yetu wa pekee, na hata mama yako pia anahofia sana usalama wako, hivyo kuwa makini sana. Hapo maneno yale yalimfanya Lance kujenga uso wa tabasamu na kujikuta akiwa anamkumbatia babake kwa furaha sana. Asante babangu kipenzi. Aliongea vile Lance na kisha kujitoa mwilini kwa babake, ambapo haraka sana alikuwa ametoka kupitia kwenye kijigeti kidogo kilichokuwa kipo kwa nyuma ya nyumba ambacho kilitumika kama dharura. Hapo itanibidi nichukue taxi. Alikuwa ameongea vile kwa akiwa anasogea mbele kukwepa kubaki maeneo yale kwao ili kutoonekana na mamake, ambapo mbele alikutana na taxi, hivyo alisimamisha na safari ilianza sasa. Turudi hospitalini. Tayari Merrick alikuwa amekufisha hospitali na moja kwa moja matibabu yalikuwa yameanza bila hata kupoteza muda, hasa baada ya kupokelewa na mhudumu wa afya, huku mwana yeye akibaki tu nje kusubiria matokeo. Hakika macho yalikuwa yanazidi kumtoka, hasa baada ya kukutana na mpenzi wake baada ya muda mrefu, alafu apatwe na jambo kama hilo tena ghafla bila hata kutarajia. Baadaye, baada ya masaa mawili tayari madaktari walikuwa wametoka chumba hicho baada ya kuhakikisha matibabu yalikuwa yameshamalizika. Samahani daktari, hali yake ikoje? Alikuwa ameongea vile mwana baada ya madaktari wale kutoka ndani ya chumba hicho. Mgonjwa yuko sawa na ni jambo la kumshukuru Mungu sana, maana hakujeruhika sana, bali ni maumivu tu ya mifupa, ila hakuna mfupa uliovunjika, na kwa sasa hivi tumempa dawa za usingizi, kwa hiyo yupo amepumzika. Aliongea daktari mmoja vile. Tafadhali unaweza kumuona? Ja, unaweza. Daktari alikuwa ameongea na kisha kuondoka na wenzie. Mungu, asante sana. Mwana alikuwa ameomba vile huku tabasamu pana likijengeka usoni mwake baada ya kuambiwa hali halisi ya mpenzi wake alivyokuwa kwa muda huo. Taratibu mwana alikuwa amefungua mlango na kuingia ndani ya chumba hicho, ambapo kweli muda huo Merrick alikuwa amefumba macho yake tu pale kitandani. Mwana alisogea na kuketi kando ya kitanda kile huku mikono yake ikitembea mpaka alipokuwa Merrick na kumshika mikono yake. Hapo tena machozi yalionekana kumtoka, japo kwa awamu hii yalikuwa ni machozi ya furaha. Nisamehe mpenzi, mimi ndio chanzo cha haya yote, afadhali baki tu na mimi tafadhali. Mwana alikuwa anaongea na huku taratibu sasa mwanamke alikuwa amesogeza lips zake taratibu karibu kabisa na usawa wa lips za Merrick, huku macho akiwa ameyafumba, lakini hapo sasa alikuwa amehisi kushtuka baada ya kuhisi lips zake zikiwa zimegusa kitu kigumu. Ndipo haraka alipokuwa ameamua kufumba macho yake, na ndipo sasa alibaki kushangaa baada ya kukuta vidole vya Merrick vikiwa vimeziba mdomo wake kama kuzuia jambo lile lisifanyike. Merrick, mwana aliita vile huku akiwa anaonekanika kuwa na furaha sana baada ya kumuona Merrick akiwa macho wazi kabisa na kuonekanika kuwa na furaha kabisa, japo mwanzo mwana aliambiwa na daktari kwamba walimpatia dawa ya usingizi, sasa iweje alikuwa macho kama vile. Nilikupigia sana simu zangu, message bado mtandaoni, nilikutafuta sana lakini hukuwa ukizingatia wala kupokea, kwa nini? Merrick aliuliza vile huku akimtazama usoni mwana. Nisamehe sana mpenzi, ni masomo ndio yalikuwa yananizidia na pia moyoni nilikuwa sina matumaini ya wewe, nilijua kabisa kwamba ulikuwa umeshaniacha. Kama nikukuacha si ningekuambia tu au nilikwambia hivyo? Hapana, hukuniambia. Sasa kama sikukwambia, kwa nini useme nilikuwa nimekuacha na leo nimekukuta ukiwa na mwanaume au hukunipenda mimi? Merrick alikuwa ameuliza vile huku akionekana kuwa na hasira kiasi. Hapana mpenzi, nakupenda wewe tena sana tu. Sitaki kukuona. Naomba uondoke machoni kwangu. Hapo kusema ukweli, kauli ile ilimfanya moyo wake mwana kuanza kwenda kasi huku akionekana kuchanganyikiwa sana kwa muda huo.
Usinifanyie hivi, mimi bado nakupenda tafadhali. Hapo Mwana alionekanika kuomba huku akiwa anatia huruma sana kupambania penzi mbele ya mwanaume yule. Hujawahi kunipenda, sitaki kabisa ukuona, niache peke yangu. Hapo Meriki alikuwa ameongea vile na kisha kugeukia upande wa pili wa kitanda kukwepa kuangaliana na mwanamke huyo ambaye kwa muda huo aliona kama vile alikuwa akimnafikia tu. Tafadhali Meriki, hebu naomba unisamehe sana. Najutia kukufanyia hivyo, ni makosa yangu, nisamehe na kuomba. Licha ya Mwana kuomba sana kama vile, lakini muda huo Meriki hakuongea wala hata kugeuka zaidi, alinyanyua tu mkono wake na kumpa Mwana ishara ya kuondoka ndani ya chumba kile. Hapo Mwana hakuona sababu ya kuzidi kumkasirisha Meriki, ndipo taratibu kabisa alinyanyuka sehemu alipokuwa amekaa na kutoka ndani ya chumba kile ambako pembezoni ilionekana benchi moja la kukalia. Taratibu aliketi hapo, bado machozi yakizidi tu kumtoka kutokana na hali ambayo ilikuwa imetokea mle ndani. Upande wa pili sasa, baada ya Mohamed kutenda jambo lile, hapo alikuwa akiwaza kuona haikuwa salama kwake na lingemweka hata hatiani kabisa na kufungwa. Hivyo haraka sasa akiwa kwake aliamua kuchukua vitu vyake na haraka kuondoka maeneo yale, huku safari alikuwa ameanza kuelekea alipokuwa akiishi rafiki yake mmoja katika mtaa fulani ambako huko alitarajia kupata tiketi ya ndege na kukimbia kabisa nchini kukwepa maswaibu ambayo alihisi atamkuta muda sio mrefu sana. Kichwani Meliki alikuwa amevuta kumbukumbu za nyuma, namna jinsi ambavyo alikuwa akipendana sana na Mwana, na jinsi ambavyo alikuwa na mipango ya baadaye ya kuja kutengeneza familia iliyokuwa bora sana. Hali ile ilimfanya mwanaume kutoa machozi. Bado nakupenda Mwana, alijisemea tu vile Meliki, ambapo upande wa nje ya chumba hicho kutokana na kulia sana kwa Mwana ama Mwana Hamisi kwa kirefu alijikuta sasa usingizi na ukimchukua na kulala pale pale kwenye benchi. Lansi naye kwa upande wake safari ilikuwa ikizidi kusonga mbele, japo katikati ya safari yake barabarani msongamano wa magari ulikuwa umejitokeza na kusababisha kuchelewa kufika huko alikokuwa akienda. Turudi tena hospitali baada ya kama masaa mawili hivi, ambapo Meriki muda huo alikuwa anaonekana kujaribu kunyanyuka huku na kwa mbali alikuwa akigumia kwa maumivu ambayo haya alikuwa akiyahisi pale alipokuwa akinyanyuka. Hali ilimfanya Mwana Hamisi ambaye tayari alikuwa kashaamka muda tu kusikia sauti hiyo kutoka chumbani mle, na kwa haraka sana kanyanyuka, lakini alisita kufungua mlango baada ya kukumbuka alichokuwa ameambiwa na Meriki kwamba hakutakiwa kabisa sehemu ile. Hapo moyo na nafsi vilimnyong'onyesha kabisa na kuamua kurudi kwenye benchi na kujitupa huku akiwa amejinamia tu, lakini hapo kidogo alishtuka hasa baada ya kuhisi kitu kinamgusa bega lake kwa nyuma. Unahisi atakuwa ni nani huyo msikilizaji? Lakini bado ni kitendawili kuhusu Mwamba Jafet, kuhusu kuokoka kwake, na bado hatujafahamu hali yake mpaka sasa ikoje, ama pengine ameshauawa. Yote kwa yote msikilizaji, ndo kwanza tunaanza sehemu ya tatu, tutapata kujua majibu kwa uzuri sana. Hapo haraka Mwana aliamua kugeuka kumtizama ni nani huyo ambaye alikuwa amemgusa bega lake. Hapo ndipo aliposhtuka na mapigo ya moyo kumdunda kidogo baada ya kumwona mpenzi wake Meriki akiwa amesimama mbele yake akionekana kutokuwa na machozi usoni mwake. Na kusema kweli, hali ile ilimfanya Mwanahamisi kuhisi ama pengine yawezekanika ilikuwa ni ndoto. Ndipo alipoamua kufanya kama alikuwa anajifinya hivi ili kuhakikisha kama ilikuwa ni ndoto kweli ama ni kitu gani, lakini hapo aliamini kabisa ilikuwa ni ndoto bali kitu cha kweli kabisa. Umenisamehe mpenzi? Lilikuwa ni swali la kwanza kwa Mwanahamisi kuuliza. Usijali, mimi niko nawe na naomba unisamehe sana hasa kukupa wakati mgumu moyoni mwako. Meriki alikuwa ameongea maneno ambayo yalimfanya Mwanahamisi kumsogelea karibu zaidi na kumkumbatia huku akitabasamu baada ya kuona faraja ya kwamba mpenzi wake huyo kuanzia muda huo na kuendelea ameshamsamehe. Lakini kutokana na Meliki kuto kupona vizuri, ilimbidi arejee ndani ya chumba hicho akiwa pamoja na mpenzi wake Mwanahamisi ambaye bado muda mwingi alikuwa anamtazama Meriki usoni mwake huku asiamini kama kweli walikuwa sawa kwa muda huo. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi nyingine. Mwanahamisi alikuwa ameongea vile huku machozi ya furaha yakimtoka kwa akikumbuka muda uliopita ndani ya chumba hicho, mambo hayakuwa mambo kabisa. Mpenzi Miki, ukweli bado nakupenda tena sana, tuna siwezi kabisa kuishi zaidi bila wewe, na naweza kusema kabisa mbele yako mpenzi, you are my choice babe. Wewe ni chaguo langu. Wow, nashukuru sana kusikia hivyo mpenzi. Amini mimi ni wako na wewe ni chaguo langu pia. Mwanahamisi alikuwa ameongea huku akiwa anataka kumpa kisi mpenzi wake huyo. Mara ghafla mlango ulisukumwa na daktari akawa ameingia ndani ya chumba hicho na kuwakuta wawili wale wakiwa katika hali ya furaha tu. Unaendeleaje kwa sasa kijana? Daktari alikuwa ameuliza vile huku akiwa anatizama karatasi aliyokuwa ameshikilia mkononi mwake. Najisikia vizuri kwa sasa daktari. Turudi upande wa pili alipo Lansi ambaye muda huo alionekanika tayari akiwa yuko ndani kwa rafiki yake Melina, ambapo muda huo Melina alikuwa anatoka chumbani kwake na ndipo Lansi alipomwahi. Melina, kitu gani kimetokea? Lansi, naomba utulie kwanza.
Melina, hebu naomba uniambie ni kitu gani kinaendelea? Je, ametekwa? Kauli hiyo japo Lance alikuwa anaijua, lakini ni kama vile bado ilimtetemesha moyo hivi, kana kwamba hakutarajia kupewa jibu kama hilo. Unamfahamu mhusika wa utekaji Melina? Hata mimi sifahamu kabisa ni nani ambaye anahusika kwa sasa. Mungu wangu. Sio tunafanyaje sasa, na vipi kuhusu wazazi wake, wanajua kinachoendelea? Hapo au bado, ila ndo nilikuwa najiandaa kuwapatia taarifa. Waambie. Lance alikuwa ameongea vile kumwelekezea rafiki yake Melina ambaye na yeye muda huo alichukua simu yake na iliyokuwa mezani na kutafuta namba za mdogo wake Jafeti, yani Janet, na kumpigia. Hello dada, mambo? Ilisikika sauti ya Janet upande wa pili wa Melina akizungumza vile. Mimi mzima Janet, vipi uko nyumbani? Ndio dada, kuna nini au unakuja? Janet alikuwa ameuliza vile. Hapana, unaweza kumpatia simu mamako mara moja? Sawa, nimpelekee. Hapo zilipita sekunde za kumfanya Lance kumuuliza Melina mbona alikuwa ongei. Kampelekea simu mamake ndo nasubiri hapa. Ndio Melina, ujambo mwanangu? Ilisikika sauti ya Frozi kumwelekea Melina. Sijambo mama, mnaendelea japo nyumbani? Kasini wazima kabisa, japo hizi siku mbili sijui je yuko wapi vipi. Utakuwa unafahamu aliko kwa sasa hivi, maana sio kawaida yake kabisa kukaa nje alafu kimya tu bila hata kutujulisha wazazi wake. Tafadhali mama, hebu naomba ujikaze kwa hili nitakalokuambia. Hapo kidogo mwendo wa moyo ulikuwa umeanza kumsukuma Fronzi, hasa kwa kauli ile na kuhisi kulikuwa na taarifa mbaya pengine, japo hakujua ni kumhusu nani huyo. Ni mwanangu, mbona unanipa hofu hivyo jamani, nini? Kuna nini kimetokea? Muda huo Fronzi akiwa yuko busy, Janet pamoja na babake mzee John walikuwa wakitizama tu habari, lakini macho yao yaliwatoka wote, hasa baada ya kusoma kichwa cha habari kuwa kijana atekwa, msako mkali waanza. Na hapo mioyo yao pamoja na vijasho vya mbamba vilikuwa vimewatoka baada ya kuiona picha ya mtu ambaye alikuwa anamfahamu kabisa na hakuwa mwingine bali ni Jafeti mwenyewe. Mama, oh, naangalia kaka ametekwa. Janet alipaza sauti na kumfanya mama yake kugeuka na kutizama kile alichokuwa amekisikia kutoka kwa mwanae. Na hapo kusema kweli ilikuwa ni pigo kubwa sana ndani ya familia ile, na hali hiyo ilimfanya Fronzi kushindwa kuendelea kumsikiliza Melina tena, ambaye alikuwa bado yuko hewani kwa muda huo. Muda huo majirani nao walikuwa wameonekana kumiminika mule ndani kwa ajili ya kupata uhakika juu ya zile taarifa walizokuwa wamezisikia pamoja na kuliwaza familia hiyo kwa hicho walichokuwa wamekiona kwenye taarifa ya habari. Hapo muda kidogo Simama Jay ama Fronzi ilikuwa imeanza kusikika ikiita, ambapo sasa baada ya kuitizama alikuwa mpigaji alikuwa ni mwanae mkubwa yani Stefano. Hapo mama huyo machozi ndipo alipokuwa anazidi kumtoka. Mama, mmepata taarifa kuhusu Jay? Ilisikika sauti ya Stefano ikiongea vile. Mwanangu, kila kitu tunakijua sasa. Sijui mdogo wako yuko wapi sasa hivi, na hapa tunajiandaa kwenda kituo cha polisi. Ilikuwa ni sauti ya Fronzi ambaye muda huo alikuwa akiongea kwa huzuni sana. Sasa mama, na mimi najiandaa sasa hivi na mtanikuta huko huko. Aliongea vile Stefano na kisha kukata simu. Ikiwa ni majira ya saa 3 usiku, hapo polisi walipata taarifa kutoka kwa wahudumu wa uwanja wa taifa wa ndege katika jiji lile, ambapo taarifa kutoka kwa wahudumu wa uwanja wa taifa wa ndege katika jiji lile, ambapo taarifa ilikuwa ikihusu kuonekana kwa Mohamed, na yote ni kutokana na polisi kusambaza picha za Mohamed maeneo mbalimbali pia. Hivyo hapo haraka sana polisi walianza safari kuelekea huko uwanjani hapo, japo hawakuenda na ving'ola. Muda huo huo anaonekana Mohamed akiwa tayari ndani ya ndege na akiwa ndani ya koti kubwa jeusi pamoja na miwani meusi ambayo hiyo ilifanikiwa kumziba uso wake vizuri kabisa. Muda waliamua kwenda kuketi siti ya nyuma kabisa kutokana na kuamua kukata tiketi ya siti hiyo kwa ajili ya kama lolote litatokea basi aweze kujua namna gani ya kujiokoa ama kujilinda pia. Hapo mwanaume alikuwa ameanza kushangaa tu kupigwa na butwaa baada ya kuwaona polisi wakiwa ndani ya ndege ile. Hapo haraka sana aliamua kunyanyuka na kuzidi kurudi nyuma kabisa ya ndege, huku polisi nao wakaendelea kumsaka kila siti. Hapo Mohamed alifika ukomo wa ndege na kuona kabisa maisha yake yalikuwa hatiani, ndipo wazo likamjia la kumteka abiria mmoja na kutishia kumjeruhi endapo kama polisi watajaribu kumsogelea zaidi alipokuwa, na yote ilikuwa ni baada ya polisi kumuona akiwa anakimbilia nyuma kuwakwepa. Hapo polisi walikuwa wameamua kutii kile alichokuwa ameambiwa na mtuhumiwa wao kwa ajili ya usalama wa abiria yule ambaye alikuwa amemnyoshea kisu kikali shingoni mwa yule abiria wa kike ambaye naye muda huo alikuwa akitetemeka sana kwa hofu ya kifo. Hapo Mohamed aliamuru askari kurudi nyuma kwa lengo la kutafuta upenyo wa kuweza kutoroka ndani ya ndege ile, lakini ghafla ya mmoja ambaye alikuwa ni abiria alimwahi Mohamed mkono ambao ulikuwa umeshika kile kisu wakati alipokuwa akisogea kwenda mbele kwa lengo la kutafuta upenyo ili kuweza kuwatoroka polisi wale. Hapo Mohamed kwake ilikuwa ni tukio la ghafla sana na la kutokutarajia kama kulikuwa na raia ambaye angelikuwa na ujasiri kama ule. Hivyo hali ile ilimfanya kumwachia yule mateka ambaye naye alikuwa amekimbilia alipokuwa polisi, huku moyoni mwake akiamini kabisa Mohamed alikuwa ni jambazi hatari sana. Muda huo Mohamed akiwa anajaribu kupambania maisha yake kwa kukimbilia kisu kile ili kuweza kumkabili abiria yule, tayari polisi walikuwa wameshamweka chini ya ulinzi kwa kumnyoshia silaha zao za moto. Hakika Mohamed hakuamini kabisa kama ule ulikuwa ni mwisho wake. Polisi nao walimchukua kutoka naye nje ya ndege ile, huku polisi wengine wakiwatoa hofu abiria kwa ajili ya safari yao ambayo ilikuwa inatarajiwa dakika chache tu zijazo. Haya sasa, bado mpaka sasa hatujajua kuhusu mtaalamu wetu Jafet hatima yake ni ipi, na mpaka sasa hivi kwa maana hakuna taarifa juu ya kinachoendelea kuhusu yeye. Hivyo endelea kubaki na mimi katika sehemu ya tatu ya simulizi Wewe ni Chaguo Langu. Nitakujuza kwa uzuri sana. Mambo yaliendelea hivi. Tayari inaonekanika familia ya Jay ikiwa iko ndani ya kituo kimoja cha polisi, huku akionekanika bado walikuwa hawajaamini juu ya utekwaji wa kijana wao Jay. Samahani mama, naomba mtupe muda na sisi kama jeshi la polisi ambao tulitangaza juu ya utekwaji wa huyo kijana tunalifanyia kazi, na ndani ya hizi siku mbili tunahakikishia kijana wenu atakuwa ameshapatikana kabisa. Ilisikika sauti ya polisi mmoja akizungumza vile baada ya familia ya Jay kuwa pale kwa ajili ya kupata taarifa za kina. Nashukuru sana baba. Froza alikuwa ameongea vile kwa akiwa anapata sasa matumaini juu ya kauli ile ya polisi yule. Usijali mama, hii ndo kazi yetu. Na tunashukuru sana afande, tupo tunasubiri habari njema. Aliongea vile Stefano pia. Usijali kijana, tutapatia taarifa juu ya kile kitakachokuwa kinaendelea. Kauli ile sasa ilikuwa imewafanya waone swala lile lilikuwa linafanyiwa kazi, hivyo hakutaka tena kusubiria zaidi ya kuanza kuondoka, huku Frozia muda huu alikuwa anaanza kulia tena kuashiria ni namna gani tukio lile lilikuwa linaumiza moyo wake na mioyo yao kwa ujumla, na ukizingatia hawakuwa wanajua hali ya mtoto wao ilikuwaje kwa muda wote huo. Hatimaye ni siku nyingine tena ambapo sauti ya wanyama pamoja na ndege zilimfanya mtu ambaye alionekanika kuwa usingizini kuamka. Japo wakati alipokuwa akiamka ni kama alikuwa amehisi maumivu makali sana, hasa kwenye bega lake pamoja na mbavu za kushoto. Ndugu zangu watakuwa na hofu sana na mimi napaswa kufanya kitu, alijiwazia vile mtu huyo, lakini alikiwa katika yale mawazo anaonekanika Steven pamoja na daktari wakiwa wanaingia ndani ya chumba hicho. Naona unapata afueni kijana, ilisikika sauti ya Steven akiongea kumwelekezea mtu huyo huku akiwa anatizamana na mtu machoni. Unaonaje tumpigie bosi amalize kila kitu au unasemaje? Alikuwa ameongea vile daktari wakiwa wanatizamana tu yeye na Steven kwa muda huo. Sawa, mpigie, alijibu vile Steven. Upande wa pili Jessica akiwa mezani tayari akifikiria tu mambo fulani, mara simu yake ilianza kuita. Alipoitazama alimjua mpigaji alikuwa ni Melina. Mambo Jessica, vipi umemkaje? Ilisikika sauti ya Melina kumwelekea Jessica. Salama tu Melina, sijui wewe. Asafi tu, uko wapi kwa sasa hivi? Yani inamaanisha tunaweza kuonana leo tena sasa hivi kama hautojali. Hakuna shida, tunaweza kuonana tu. Uko wapi nije? Na kutumia location sasa hivi tafadhali, na kusubiri. Sawa. Jessica alikuwa amejibu tu vile na kisha kukata simu. Muda huo Lance naye muda huo ndo alikuwa akiamka kutoka usingizini, ambaye siku ya jana alishinda kwa Melina mpaka kulala kabisa hapo hapo kwake. Ulikuwa unaongea na nani? Lance alikuwa ameuliza vile kwa akiwa anapikicha macho yake kuondoa ukungu. Lance ni binti mmoja hivi kama unakumbuka jana usiku nilikuelezea, ndipo ndo nataka nikaonane naye hapa. Na zara naweza kusaidia katika hili. Hapo sasa Lance alianza kuwaza na kuwazua na kuhisi kabisa mwana dada huyo ndio alikuwa ni sababu ya kipenzi chake kutekwa, lakini sio hivyo tu. Alivuta taswira kwa mbali, ni kama vile aliwahi kuliona hilo jina la Jessica kwenye simu ya Emily ama kwa kuona naye sehemu fulani, japo yote kwa yote hakuwa na uhakika bado, na yote ilikuwa ni kutokana na kuchanganyikiwa na mambo yalivyokuwa yakiendelea. Lakini Lance akiwa katika mawazo hayo, mara simu yake ilianza kuita na ndipo aliposema kutizama mpigaji alikuwa ni nani. Hapo aligundua kwamba hakuwa mwingine bali ni Emily mwenyewe. Atakuwa amegundua hisa zake hazipo eh? Lance alikuwa amejisemea tu vile moyoni mwake na akionekanika kusita kupokea simu hiyo, ambapo kitendo hicho Melina alikiona. Vipi, mbona upokee simu, kuna shida? Akauliza vile Melina. Hapana. Lance alijibu kwa kitazama tu ile simu ambapo bado ilikuwa ikiendelea kuita bila mafanikio na ya mpokeaji kuipokea. Hapo simu ilionekanika kukata. Hapo Lance alitafuta namba ya babake kwa lengo la kujua ni wapi walipokuwa, ambapo simu ile iliita kidogo na kupokelewa na babake Mzee Hassan. Mwanangu uko wapi?
Ilikuwa ni swali la kwanza kabisa kusikika mdomoni wa babake. Baba, mimi ni mzima tu na nipo na rafiki yangu, wala hata usiwe na shaka kabisa. Nilikuwa nataka kujua mko wapi kwa sasa. Alijibu tu vile Lance akimtoa hofu babake. Tumepanga hoteli moja hivi inaitwa Galaxy Hotel. Na kama mtakuja utatukuta hapa, kwa makini tu mwanangu. Sawa baba, msalimie mama. Hapo mazungumzo yalionekanika kuishia pale pale ambapo hapo iko hivi. Mpaka kufikia hatua ya wazazi wa Lance kupanga hotelini yote ilikuwa ni baada ya kuiba hisa katika kampuni ya Emily pamoja na babake. Hivyo waliamini kabisa watu wale lazima wangewatafuta tu kwa wizi huo. Wacha tuendelee mbele kidogo, tutaelewa tu kisa hiki ni nini. Tayari inaonekanika safari ilikuwa imeshaanza kati ya Lance pamoja na Melina, na ndani ya kama nusu saa hivi tayari alikuwa ameshaonekanika kufika sehemu husika ambapo alikuwa ameidiana kukutana na Jessica ambaye naye alikuwa tayari ameshafika mapema tu. Hatimaye umetimiza ahadi yako, asante, aliongea vile Melina. Usijali. Huyu rafiki yangu anaitwa Lance na Lance huyu ni yule binti aliyekuwa na Jay siku ya tukio. Hapo Lance alikuwa akimkazia tu macho binti huyo. Ni jambo jema kujuana. Tafadhali Jessica, unaweza kujua ni wapi Jay alipokuwa kwa sasa? Tafadhali sana. Lance alikuwa ameongea vile kwa akimtazama tu Jessica. Ni ngumu kujua kwa sasa hivi, sifahamu kitu chochote kile, na ninavyofahamu Emily ni mtu mwenye plani kubwa sana na anaweza kumuua jamani, kaka wa watu maskini. Na Emily alikuwa ameniteka mimi kwa ajili ya kutoa mimba yangu, lakini yule kaka alinisaidia. Jessica alikuwa akiongea tu vile mfululizo. Maneno yale Lance alikuwa haamini kama Emily alikuwa ni mnyama kiasi kile, japo alifahamu kwamba Emily alikuwa na wanawake wengi na hakuwahi kusikia kitu kama hicho kwamba alikuwa anataka kutoa mimba zao. Unahisi watakuwa hapa hapa mjini ama? Melina naye alikuwa ameuliza vile. Sifahamu kiukweli, ila huenda kweli Emily bado anakutafuta. Lance alikuwa amempatia swali la Jessica. Ndio ananitafuta kila mahali. Najua atahakikisha anafanikiwa, na kwa hili na hofu sana huenda atanivamia usiku nikiwa nimelala na siwezi kabisa kujua mie hatima yangu. Jessica alikuwa ameongea huku muda huo machozi naye alikuwa ameanza kumtoka Lance, hasa kwa kusikia vile, japo bado mawazo yalikuwa kwa Jay tu ambaye hakufahamu kama angeweza kumpata akiwa mzima mara. Kama utapata chochote kile naomba utujulishe tafadhali. Aliongea vile Lance huku akiwa anafuta machozi usoni mwake. Sawa, hakuna shida. Twende sasa upande wa pili ambako ni hospitalini. Mwana akiwa anapunga upepo wakati huo alikuwa akionekanika kuwa alikuwa na furaha sana, hasa baada ya mpenzi wake kumrudia kwa mara nyingine. Lakini ghafla simu yake ilianza kuita na kutazama vizuri namba ile haikuonekanika kuwa ya kawaida. Kidogo alisita, lakini mwisho wa siku aliamua tu kupokea ili kusikiliza ni kitu gani ambacho angeambiwa. Yes, hello. Mwana alikuwa ameongea vile akitega masikio yake kwa umakini kusikiliza. Habari yako bibi, kama sijakosea wewe ni Mwana Hamisi John? Hapo mwana alibaki kujiuliza kuhusu asijue nini maana ya simu ile. Ndio ni mimi, mwana alijibu vile. Okay, hapa ni kituo cha kati cha polisi, mtuhumiwa majeruhi yani Merrick tayari tumeshamkamata na kesi itasikilizwa siku za karibuni kutokana na mshtaki kuwa bado yupo kitandani. Tutawapatia tu taarifa, ondoeni shaka. Polisi yule alikuwa amejielezea tu vile na kisha kuagana na mwana ambaye huyo alionekanika kuwa na furaha sana baada ya kupokea taarifa zile. Yes, mwana aliluka kwa shangwe na haraka alikuwa amekimbilia ndani kwa mpenzi wake. Upande wa pili alipo sasa Emily, ambaye muda huo alikuwa njiani baada ya kutoka kulifuata gari lake ambalo siku chache alikuwa amelitelekeza njiani hasa kutokana na kuishiwa mafuta, ndipo simu yake muda huo ilianza kuita na kusema kuangalia mpigaji, na akagundua mpigaji alikuwa ni Lance. Ehe, malikia wa moyo wangu, maana sio kawaida yako kunipigia. Hebu niambie nini shida? Jamila alikuwa ameongea vile bila hata kuwa na wasiwasi hata kidogo. Najua kinachoendelea mbele. Kijana watu yuko wapi? Lance alitupia swali lile. Je, unahisi ni kitu gani ambacho kitafuatia baada ya Lance kumuuliza vile Emily? Na swala letu ni kujua hali ya Jafet kwa muda huo ni mzima ama tayari ameshakufa. Yote kwa yote, endelea kubaki na mimi msikilizaji, tupo katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu. Oh, naona umeanza kumisi sasa, si ndio? Kwani yule ni nani yako mpaka uwe na hofu kiasi hicho? Unataka nini Emily? Wow, swali zuri sana. Nafahamu kila kitu, najua babako amehusika na upotevu wa hisa za kampuni yangu. Sasa ninachotaka kutoka kwako wala sio hizo hisa, bali nahitaji unipende mimi tu, na watu hawa wote sitowagusa hata kidogo, hasa familia yako, kwa sababu nafahamu mna mpango wa kutoroka. Pia nafahamu wazazi wako hoteli maarufu wako katika hoteli maarufu jijini. Sasa naomba ufanye maamuzi kiurahisi sana, na ni kutaarifu tu, mimi sio mtu baki Lance, na uwaga nikitaka kitu Na kichukua tena kwa muda ninaokuwa nautaka. Sawa? Nadhani sijaacha hata neno moja hapo. Na nakupatia masaa 24 uwe umerudi kwangu, la sivyo nitaanza kumkata mikono kijana unayemuona ni wa thamani sana kwako. Na utakavyochelewa zaidi huenda nikahamia na kwenye familia yako pia, maana nimekubembeleza sana na usijaribu hata kuwataarifu polisi na wazazi wako juu ya hili swala, maana nataka ushawishi kuwa unataka kuolewa na mimi. Ya, nafikiri ni hivyo tu mpenzi. Natumaini kwamba sija kuhuzunisha na taarifa hizi. Emily alimaliza kuongea vile na simu ile kukatwa pale pale, huku muda huo Ransi ni kama vile alikuwa ameshachoka akili na mwili pia. Ina maana ni kweli amemteka. Oh Mungu wangu. Lance alikuwa ajisemea tu vile kwa kionekanika kuwa na huzuni sana, maana hakufahamu kama Emily angefikia huko. Upande wa pili ni mtu mmoja tu ambaye ndo Jay mwenyewe, ambaye kwa wakati huu alikuwa amezinduka tena kwa mara nyingine baada ya mara ya mwisho kuchomwa sindano za usingizi na daktari yule ambaye alikuwa pamoja na Steven. Muda huo mwanaume alikuwa akiangaza mazingira ya chumba hicho ambacho kwa namna fulani kilikuwa na mabadiliko, hasa upande wa juu ambapo chumba hicho kilionekanika kuwa na madirisha madogo madogo yaliyokuwa na feni katikati. Ndipo alipokuwa amejitazama mwilini mwake na kugundua alikuwa amefungwa minyororo mikononi mwake, huku akiwa ameninginizwa juu pindi tu atakapoamua kutoroka basi asiweze. Muda huo Jafet akiwa anashangaa tu mazingira ya chumba hicho, mara ulisikika mlango ukifunguliwa na kuonekana Steve pamoja na daktari wake wa kuwasili mahala pale. Oh, shujaa, naona umeamka. Aliongea vile Steve, ambapo muda huo Jafet alikuwa kimya tu. Bosi naye hafiki au nimpigie tena? Alikuwa ameongea vile daktari, ambapo Steven alichezesha kichwa chake kumaanisha sawa, na ndipo haraka daktari huyo akawa amechukua simu yake na ile anajaribu kumpigia bosi wake Taliamiri, naye muda huo alikuwa ameshawasili ndani ya chumba hicho, kwa maana muda wote alikuwa yuko njiani kuelekea hapo baada ya kutoka kwenda kuchukua gari lake aina ya hali Anaconda. Safi sana. Kiukweli natamani sana kukua, lakini naona kupitia wewe unaweza kunisaidia kitu, japo najiuliza sana namna gani umeweza kumteka moyo binti mfalme namna ile, maana kila dakika ana hofu juu yako tu. Emily alikuwa akiongea vile, lakini muda huo ndani ya moyo wa Jafet ni kama vile hisia fulani zilikuwa zimeanza kumjia kuhusu Lance, hasa baada ya kusikia kwamba binti huyo mrembo kweli kweli alikuwa na hofu sana kuhusu yeye. Emily, mimi sio mgomvi wako na ndugu zangu watakuwa na hofu sana kuhusu mimi. Tafadhali sana, kama ni kukaa mbali na Lance nitafanya hivyo, lakini usiipe huzuni familia yangu na kuomba sana. Jafet alikuwa akiongea vile huku akionekanika kuwa na huzuni sana kulingana na kwamba hakuwa katika sehemu salama kabisa kwa muda huo. Bosi, kwa hiyo inakuwaje sasa? Kwa nini tusimalize tu? Hapana, napaswa kusubiri kidogo, ila muda mwafaka ukifika atakufa tu. Turudi upande wa pili ambapo ni hospitali na tayari anaonekana Meriki akiwa amesharuhusiwa kutoka pale hospitali sasa, hasa baada ya kupata nafuu, ambapo tayari ilikuwa imeshatimu majira ya saa 12 za jioni. Moja kwa moja mwana aliambatana na mpenzi wake mpaka maegesho ambapo gari lake lilikuwepo. Kiukweli nina furaha sana siku ya leo, sio siri, maana najua tutakuwa pamoja tena daima na milele. Mwana alikuwa akiongea vile huku mara kwa mara alikuwa akimbusu mpenzi wake huyo shavuni kama sehemu ya upendo wake kwake. Ulielekea moja kwa moja kwenye maegesho ya kuingia ndani ya gari lile la bidada Mwanahamisi ama Mwana kwa kifupi. Kwa hiyo utarudi kufanya kazi tena kwa Emi? Mwana alikuwa ameuliza vile huku akiweka mkanda vyema mwilini mwake. Hapana, siwezi kufanya kazi na mtu ambaye hatambui thamani ya wenzie ni ipi. Nusu nife naye ndo sababu ya haya yote, maana yule jamaa hanaga utu linapokuja swala la utu, maana nimefanya naye kazi nyingi sana, lakini hii ndio shukrani yake. Hata kunitembelea tu nilipokuwa nimepata ajali ilikuwa ni kipengele sana. Ise, siwezi jaribu kabisa ise. Meriki alikuwa anaongea huku akiwa amekunja ndita kuashiria alikuwa na chuki dhidi ya huyo mtu wa kuitwa Emily. Meriki, Mwana aliita tu vile baada ya kumwona Meriki akiwa kimya. Sema kipenzi, naomba usije kuniacha tafadhali sana. Na kuahidi baby, haitokuja kutokea. Basi maneno yale yalimfurahisha sana Mwana, lakini hapo kichwani ndipo lilipokuwa limekuja wazo la kumtafuta Lance kutokana na muda kupita bila ya kumjulia hali, na ukizingatia na changamoto alizokuwa anapitia muda huo, Mwana ndio alikuwa amesahau kabisa. Hapo mdada alikuwa amechukua simu yake na kubofya bofya kisha akapiga. Lance, habari jamani? Oh Mwana, salama vipi wewe hali yako? Lance ndio alikuwa ameuliza vile. Namshukuru Mungu kiukweli nilikuwa na majanga shogangu, maana shemu wako alikuwa na hali mbaya kidogo, ila kwa sasa hivi kasharuhusiwa na ndo tunajiandaa kuondoka hospitalini.
Na unasema shemu, yani shemu gani tena? Lance aliuliza vile huku akiwa anajaribu kutafakari ni shemu gani, maana toka alipokuwa amesikia mpenzi wa rafiki yake huyo ambaye ni Meliki kuondoka zake nchini hakuwahi kumuona tena mwana akiwa na mtu mwingine, japo wapo ambao alikuwa akimtongoza pale chuoni akiwa Mohamed mwenyewe. Jamani, na maana unataka kusema shemu wako humjui kabisa au? Hapana, sio hivyo mwana, maana nachojua shemu wangu yuko nje ya nchi na sijawahi kabisa mtia machoni huu mwaka sasa. Na ndio maana nimeshangaa tu na sijawahi kabisa kukuona na mtu mwingine, ama ndo jimbo jipya shoga? Hapana, ni Meliki. Kauli ile kidogo ilimshtua Lance moyoni, hasa baada ya kujua kama ni Meliki, na alikuwa anafahamu kabisa kwamba Meliki alikuwa akifanya kazi na Emily kipindi cha nyuma, hivyo moja kwa moja alijua kama atafanikiwa kuonana naye na kumuuliza masuala kadhaa kuhusu Jay, basi lazima angelikuwa anafahamu kitu ama kutoa wazo kuzingatia alikuwa ni shemu yake, hivyo hakuona ugumu kabisa juu ya swala lile. Oh, hongera, kwani kwa sasa hivi mnaelekea wapi? Kwa sasa hivi tunaelekea nyumbani kwangu. Vipi, mbona umeulizia kama hivyo? Hapana, ila nataka tu kuongea na Meliki. Ngoja nijiandae na kuja huko kwa sasa hivi. Ah, sawa, utatukuta basi. Mwana alikuwa amejibu vile, huku maongezi yale ya Melina pia alikuwa yuko upande wa pili na Lance akiwa anasikiliza tu. Kwa hiyo unafikiria huyo Meliki atakuwa na msaada kweli? Huoni kama yule ni mfanyakazi wake na Emily? Sasa vipi kama kimpatia taarifa juu ya mipango yetu? Hapana, sina uhakika na hilo. Nadhani yule atakuwa yuko upande wetu tu, na kama bado yuko kwa kwake Emily nitalifahamu na mimi hilo swala. Rasa alikuwa ameongea vile huku moyoni mwake Melina maneno yale ni kama bado hakuwa ameyakubali kabisa. Sawa basi, wewe nenda tu, wacha mimi nijiandae kutoka kidogo. Melina alikuwa ameongea vile na moja kwa moja Lance hakutaka kusubiri kitu zaidi ya kutoka tu nje ya nyumba ya rafiki yake Melina na kuelekea nje ambako huko alichukua taxi na kuondoka maeneo hayo. Muda huo anaonekanika Melina akiwa anatizama nje kila upande kuona kama ni kweli Lance hakuwepo maeneo yale. Ndipo baada ya kupata uhakika kwamba hapa kuwa na mtu sehemu zaidi alikuwa yuko peke yake, alichukua simu yake na kuanza kutafuta namba ambazo haraka aliamua kupiga namba ile. Emily tayari anasema ameondoka sasa hivi hapa na anaelekea nyumbani kwa Mwana Hamisi, maana Meriki amepata nafuu na kisha kutoka hospitali. Haya bwana, unahisi itakuwaje baada ya Melina kujua upande wake halisi? Maana tumeona mipango anayokuwa anapanga Lance, Melina anaiwasilisha kwa Emily. Ili uweze kujua hayo basi msikilizaji, endelea kubaki na mimi katika simulizi ya You Are My Choice, na hii ikiwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu, na simulizi inaendelea. Una uhakika na unalosema? Emily alikuwa ameuliza vile. Ndio, naomba umwachie mpenzi wangu na kuomba. Kama nilivyokuambia Lance, sifahamu chochote kile kama unanipatia taarifa, na usijaribu kabisa kuripoti polisi, maana nitafahamu kila kitu unachokifanya. Haya, nafasi ni yako. Emily aliongea vile kisha kamekata simu ile. Turudi upande wa Emily mwenyewe ambaye muda huu alikuwa yupo katika kile chumba akiwa na vijana wake, yani Steven na daktari pamoja na mateka wao Jay. Kwa sababu Lance anaelekea nyumbani kwa Mwanahamisi ambaye ni rafiki yake sana, ila taarifa mbaya nasikia Meriki naye yuko pale sasa. Wasiwasi unakuja, huyu Meliki atakuwa yuko upande wangu kweli ama la? Ila sina cha kupoteza, fanya kutuma vijana wako waharakishe kuelekea huko, maana naona bomu litakuja kunilipokea mimi mwenyewe nisipokuwa makini kabisa. Emily alikuwa ameongea vile huko akiwa anamtizama Steven. Sawa bosi. Bosi alikuwa ameongea na kutoka ndani ya kile chumba. Upande wa pili tayari Lance alikuwa ameshafika nyumbani kwa rafiki yake Mwanahamisi na kukuta wawili wale wakiwa kwa sebuleni wamekaa tu. Oh, Lance karibu sana. Aliongea vile mwana hasa baada ya kumuona Lance. Asante sana, mnaendeleaje lakini? Vizuri tu, hofu ni kwako tu wewe. Amina zidi kuimarika tu, sina maumivu, naweza hata kufanya kazi. Sawa, shemu yako pia alikuwa na hamu ya kukuona. Oh, shemu, mnaendeleaje? Lance alikuwa ameongea vile kwa akiwa anampatia mkono wa salamu shemu yake. Safi tu, mimi niko poa kabisa. Merika alikuwa amejibu vile na kumfanya sasa Lance kukaa huku akiwa na shauku ya kujua kama alikuwa anafahamu lolote kuhusu Jay. Meriki, bado unafanya kazi na Emily? Lance alikuwa ameuliza vile kama kujua Meriki kwa muda huo alikuwa yuko upande gani kati ya Emily ama yeye kama yeye. Hapana shem, mimi sifanyi kazi tena na yeye. Na hapa anatakiwa kulipia muda ambao amenipotezea kufanya naye kazi. Hapo kidogo moyo wa Lance ulikuwa umeanza kuwa na matumaini. Shem, hakuna kijana ametekwa na Emily na wewe umefanya kazi sana na Emily huyu huyu, unadhani kwamba Emily atakuwa amemweka wapi? Mara alifanya Meliki kutafakari jambo hilo kwa muda huo. Nadhani napaswa kuchunguza kwanza, maana kama Emily anafahamu unajua kuhusu yeye kumteka mtu, basi hawezi kabisa kaa kizembe, lazima tu atakuwa amemweka mahali tu.
Japo sehemu nyingi waga anapendelea nyumba za magofu yasiyokuwa na watu ama sehemu za parking kwenye magorofa. Natamani kuwashirikisha polisi lakini sina uhakika na familia yangu. Hapo machozi alikuwa anamtoka Lance hasa baada ya sura ya Jay kumjia kichwani, na moyoni mwake alikuwa anawaza kama alikuwa akila na kulala pazuri ama alikuwa anafanya nini. Lance, sio na wasiwasi, tutampata tu. Pia kuna binti mmoja anaitwa Jessica, nasikia ni ex wake Emily. Yule naye tunatakiwa kuweza kumshirikisha maana huenda anajua zaidi yangu. Maneno yale yalikuwa yamemfanya Lance kumkumbuka Jessica ambaye ni jana tu alitoka kuongea naye akiwa na Melina. Oh sawa, nimekumbuka. Lance alikuwa ameongea vile tayari ilikuwa ni yapata sasa majira ya saa 3 za usiku. Kwa nje ilionekana kundi la watu kama watano, na haraka sana kundi hilo lilikuwa limegawanyika na kila baadhi walikuwa wamepita nje tofauti na wote walikuwa wamezama ndani ya nyumba ile, huku kiongozi wa kundi hilo akionekana kwa yuko nje kwa ajili ya tahadhari kama kuna mtu ambaye angeingia muda ule ndani ama kutoka ama polisi pengine. Haraka sasa vijana wale baada ya kuzama ndani walianza na zoezi la kutega vinasa sauti kila mahali kwa ajili ya kupeleka taarifa kwa Emily pindi mazungumzo yakiwa yanafanyika ndani mle, na walikuwa wamepachika vinasa sauti kwa umakini huku wakidhidi kabisa kuzama ndani taratibu, hasa baada ya kujua kulikuwa kuna watu mle ndani. Wakati wa Merrick na Lance wakiwa hapo kwenye mazungumzo, mwana yeye muda huo alikuwa yuko busy tu akipika jikoni, lakini ghafla alisikia sauti ya kitu kikidondoka sehemu ya nje. Kuna nini tena? Mwana alikuwa amejisemea tu vile huku akiwa anatizama tizama kwa haraka nje na hakuweza kuona chochote, ndipo akawa ameendelea tu na kupika zake. Huku upande wa nje anaonekana kijana mmoja ambaye alikuwa sehemu hiyo. Mara ghafla ujumbe uliingia kwenye simu yake. Ujumbe ulikuwa umetoka kiongozi ambaye alikuwa yuko nje. Harakisheni. Ujumbe ulikuwa umesomeka namna hiyo. Sasa hali ilikuwa imemshtua mwana baada ya kuhisi mwanga sehemu ya nje ambapo muda kidogo ulikuwa umezima. Ni nani huyo ama atakuwa Lance? Mwalijisemea vile huko anatembea taratibu kuelekea mlango ule ambapo kwa nje alikuwa ameona kitu kama mwanga ambao kwa muda huo ulikuwa umeshazima. Mwana tayari alikuwa ameshafika nje ambapo kwa muda huo jambazi mmoja naye alikuwa yuko maeneo yale yale. Hapo ghafla mwana alishtuka baada ya kuona mtu akiwa amevalia mavazi meusi yaliyoficha sura yake. Lakini wakati akiwa anataka kupiga kelele kuomba msaada, tayari jambazi alikuwa amemziba mdomo na kuchomoa kitambaa kilichokuwa mfukoni mwake na kumwekea puani, aliyomfanya mwana kuishiwa nguvu na kupoteza fahamu. Hapo baada ya jambazi yule kuhakikisha yule mwanamke ameshapoteza fahamu, alimnyanyua na kuondoka naye maeneo yale kuelekea nje kabisa walipokuwa wenzake, ambapo walikuwa wameahidiana kukutana hapo wote. Na haraka baada ya jambazi yule kufika, alimuingiza mwana ndani ya gari lilokuwa liko sehemu ile aina ya Toyota Noah nyeusi. Vipi na mwanamke kazi gani tena? Ilisikika sauti ya kiongozi wa kundi hilo baada ya kuona mwana alitekwa pale, ili hali target ilikuwa sio yeye kabisa. Alinifuma nikaogopa angepiga kelele, ndio maana nikawa nimemchukua, maana kama ningemwacha lazima tu wenzake wangeweza kufahamu mapema sana. Aliongea vile jambazi yule. Safi sana. Hapa nimejua una akili sana. Sasa cha kufanya hapa, toa signal kwa wenzako waje haraka tuondoke, maana kumpata Merrick kupitia kwa huyu mwanamke itakuwa ni rahisi sana. Alikuwa ameongea vile huku nako mazungumzo kati ya Lance pamoja na Merrick yalikuwa yakiendelea. Naona mwana naye anapika mazima tu kwa jamani. Lance aliongea vile kama utani hivi. Yaani hata sifahamu anapika kitu gani huyo mwanamke. Aliongea vile Merrick huku akiwa ananyanyuka sehemu ile na kuelekea jikoni ambako huko hapakuwa na mtu zaidi ya chakula tu kikiwa jikoni. Hapo mwanaume alikuwa ameanza kuhisi hali ya utofauti kidogo tu. Kwa muda huo alikuwa akitembea chumba na chumba huku akiwa anaita. Hata Simoni sijui atakuwa yuko wapi tena huyo naye jamani. Labda nje ametoka kidogo. Hapo haraka sana Lance naye alikuwa amenyanyuka pale na kwenye kiti na kutoka nje pamoja na Merrick na kujaribu kuangaza huko nje, na hapo hapo kwa ndalia kuonekanika kwa mwana. Lakini wakati Merrick anatazama tazama ndipo kwa mbali akaona gari lilikuwa linaondoka kwa kasi sana, japo ilikuwa ni usiku, lakini alikuwa ameweza kuliona vyema kabisa. Hii gari, Merrick alikuwa anajisemea vile, na haraka akachukua simu yake na kumpigia mwana. Hapo mwanaume alichanganyikiwa baada ya kusikia simu ya mpenzi wake huyo ilikuwa inaitia sebuleni. Hapo sasa Merrick tayari alikuwa ameshagundua kuwa Mwanahamisi mpenzi wake alikuwa tayari ameshatekwa, na yote ni kutokana na kulijua lile gari ambalo mara nyingi alikuwa akifanya kazi na bosi wake Emily walikuwa wakilitumia gari hilo hasa kwenye masuala ya utekaji. Haya, unahisi itakuwaje? Maana tayari mwana naye yuko mikononi mwa Emily, japo target ilikuwa ni kumpata Merrick, na bado hatujajua kama Mwamba Jafeti atapona mikononi mwa Emily ama ni vipi. Tunaendelea kufuatilia msikilizaji kisa hiki cha kusisimua You Are My Choice, yani wewe ni chaguo langu. Hili gari kama naifahamu kabisa. Merrick alikuwa amejisemea vile, ambapo Lance pia alikuwa amesikia kauli ile. Ni gari la nani? Lance alikuwa ameuliza vile huku akiwa na hofu kidogo.
Hapa sio mtu mwingine bali ni Emily mwenyewe. Meliki alikuwa ameongea vile na hapo moyo wa Lance ulishtuka kabisa kusikia vile. Ina maana tayari Emily ameshajua upande uliopo kwa sasa. Itakuwa nadhani maana vijana wake walikuwa hapa wakati tukiwa tunaongea ndani. Tunataka kufuatilia nyuma kabla hajachelewa. Sawa. Lance alikuwa amejibu vile na moja kwa moja alikuwa ameingia ndani ya gari lilokuwepo pale nje na kuanza kulifuatilia ile gari. Muda huo safari ya makimbizano ilikuwa inaendelea na simu ya Lance nayo ilisikika sauti kuashiria ilikuwa na ujumbe uliokuwa umeingia. Muda niliokupa unakaribia kuisha na kuomba nyumbani. Ujumbe ule ulisomeka vile na mtumaji hakuwa mwingine bali Emily mwenyewe. Hapo kichwani Lance alikuwa amekumbuka ni kweli Emily alikuwa amempatia masaa 24 ya kufanya maamuzi juu ya kuishi naye pamoja na kuwashawishi wazazi wake kuolewa naye ama kupoteza kabisa wazazi wake endapo kama atagoma kurudiana naye. Mungu wangu nisaidie mimi. Lance alikuwa ameongea kwa kuonekanika kushusha pumzi ndefu sana. Upande wa pili ni nyumbani kwa kina Jay ambako familia nzima ilikuwa sebuleni. Hapo mara ilisikika hodi mlangoni. Atakuwa nani tena usiku? Ilisikika sauti ya Fronzi akiwa anaongea vile huku akimpa ishara Janet kwenda kufungua mlango nje. Wakaonekanika watu wawili, yani Melina pamoja na Jessica, wakiwa wamesimama tu kusubiria kufunguliwa mlango. Basi kutokana na kwamba mmoja wao alikuwa anafahamika pale nyumbani, haikuwa shida kuwakaribisha wote ndani. Mama, unaendeleaje? Aliongea vile Melina baada ya kuwa ameshaingia ndani pale sebuleni ambapo familia nzima ilikuwa pale wametulia tu. Siko sawa mwanangu hata kidogo. Vipi, kuna fununu zote zile huko? Bado mama, lakini natumaini jana pia atapatikana tena akiwa salama tu, wala msijali kabisa. Dada Melina, usitupe matumaini ikiwa tunafahamu kaka yetu yupo kwenye hatari kubwa sana. Aliongea vile Janet. Hapana, usiseme hivyo. Polisi bado wanafuatilia hili swala. Nadhani kila kitu kitakuwa vizuri tu, hata msihofu. Melina alikuwa anaongea vile huku akimtazama Jessica. Halafu nimesahau kabisa, huyu anaitwa Jessica, ni rafiki yangu na huyu ndiye alionana na Jafet siku ya tukio, na kwa sasa hivi Jessica hana usalama wa kutosha hasa kulala kwake, maana Emily aliyemteka Jay ndo anamtafuta pia huyo. Umesema Emily? Emily ndo nani? Akauliza vile Fronzi. Yaani ni mpenzi wake na Lance wa zamani ndo alikuwa na mpango wa kutoa mimba kwa huyu Jessica. Jamani, duniani kuna wanaume mashetani sana. Pole sana binti yangu. Aliongea vile Fronzi huku akiwa anamtazama Jessica kwa macho ya huruma sana. Asante sana mama, alijibu vile Jessica. Jessica alivamiwa leo jioni akiwa amepumzika. Kuna kundi la watu walikuwa wamemvamia huku lengo lao likiwa ni kumpiga ili mimba iharibike, lakini alijitetea na kuweza kuwakimbia hao watu, na alifikia kwangu na anielezea kila kitu kilichotokea, maana anwani ya nyumbani kwangu anayo. Sasa mama, mimi nilikuwa na ombi moja tu hapa, kama hautojali ni Jessica akae hapa kwa muda mpaka pale kila kitu kitakapokuwa sawa, maana najua bado wataendelea tu kumtafuta. Hata kwangu sidhani kabisa kama ni salama kwa yeye kuendelea kukaa, ila angalau hapa na pia huku ni mbali kidogo na jiji, sina uhakika kabisa kama wanapajua huku, atakuwa yuko salama zaidi kwa kwake. Pia ondoeni hofu, nitaongea na Lance tuweke walinzi hata sita hivi watakaokuwa na linda hapa nyumbani. Aliongea Melina kwa marefu na mapana kabisa. Oh jamani, hakuna shida kabisa, Jessica atakaa tu hapa. Aliongea vile Frozi. Asante sana mama, alijibu vile Jessica huku akiwa anamsogelea Frozi na kumkumbatia, kwa maana mpaka kufikia hapo alimuona mama huyo kama mama yake tu. Usijali binti yangu, kuwa na amani kabisa. Melina, na vipi kuhusu wewe sasa? Frozi alikuwa ameongea vile huku akiwa anamtazama Melina. Asina tatizo mama, mimi niko salama kabisa, wala usijali. Pia samahani sana kwa ugeni huu mama, ukizingatia hamkutarajia kama hivi. Au usijali kabisa binti yangu, kuwa na amani kabisa, na hapa ni nyumbani tu kama nyumbani. Dada Melina, kwani kwa sasa hivi dada Lance yuko wapi? Aliuliza vile Janet, maneno yaliyokuwa amemfanya kwa sasa. Inakuwaje Lance ndo anauliziwa sasa ile hali hayupo mara hapo? Kwa sasa hivi sifahamu, ila atakuwa tu busy na mambo yake mengine. Kwani na yeye anafahamu kuwa Jessica yuko hapa? Aliuliza vile Janet huku akichukua glasi ya maji na kushusha funda kadhaa. Nitamjuza tu kwa baadaye. Nadhani dada Lance atakuwa anafuatilia hili swala. Una uhakika gani na hilo? Sifahamu ila nahisi. Alijibu vile Janet, maneno yaliyokuwa yamemfanya Melina kukereka sana, maana ni kama Janet alitaka kumpa nafasi kubwa Lance kwenye familia ile zaidi yake yeye. Mama, baba, mimi niwaache sasa, maana kuna mambo natakiwa kwenda kuyafanya kwa sasa. Nikipata nafasi nitakuwa nakuja hapa kuwajulia hali. Aliongea vile Melina ambaye muda huu alikuwa ameanza kunyanyuka pale kitini. Kwa nini usiende kesho, maana ni usiku sana? Aliongea vile Frozi. Wala usi. Lakini kabla Janet hajamalizia kuongea, mara simu yake ilianza kuita muda huo, na baada ya kutizama sasa alijua mpigaji alikuwa ni Lance. Halo Lance, vipi? Melina alikuwa ameongea vile na kuwafanya familia nzima kukaa kimya. Huku hali ni Mbaya sana, mpenzi wa Melika ametekwa muda sio mrefu. Maneno yale kidogo alikuwa amemshtua Melina. Nani, yani unamaanisha mwana? Ndio, mwana ametekwa na sasa hivi ndo tunafuatilia, maana kuna gari tunalihisi ni lenyewe. Hapo sasa kidogo taarifa zile zikawa zimemfurahisha Melina, japo hakutaka kujionyesha wazi mbele za watu waliokuwa nao muda ule. Unaweza kunisaidia plate number za gari hilo? Za kazi gani ama unataka kuripoti polisi? Hapana, nataka kusaidia kulitafuta pia mtandaoni, huenda nikapata kitu kama vile linamilikiwa na nani na wapi pia. Hapo maneno ya Melina alikuwa amemwingia vyema Lance, na yote ilikuwa ni kutokana na kuwa alikuwa akimwamini sana Melina. Sawa, nitakutumia tu kwenye SMS. Sawa. Melina kajibu vile na mazungumzo alikuwa ameishia hapo. Kuna nini Melina? Aliuliza vile Stefano, ambapo alionekanika kuwa na shauku sana ya kusikia kitu gani kilikuwa kinaendelea. Kuna rafiki wa Lance anaitwa Mwana Hamisi ametekwa na watu wasiojulikana muda mchache. Hapo familia nzima ilikuwa imeshtuka, hasa kwa taarifa kama zile, japo kwa upande wa Melina, Lance pamoja na Jessica wenyewe wao walikuwa wanafahamu kabisa mhusika wa utekaji alikuwa ni nani. Mungu, mbona mji huu umekumbwa sana na ugaidi jamani jamani hivi? Inabidi Melina ubaki tu hapa kwa leo, maana sidhani kabisa kama ni salama huko njiani. Hapana mama, usijali, mimi nitakuwa mwangalifu tu. Kweli? Flozia akauliza vile. Ndio mama. Melina amejibu vile, kisha akawa ameagana na familia ile akiwemo Jessica, na moja kwa moja akaelekea nje alipokuwa gari lake na kuondoka maeneo yale, ambapo baada tu ya mwendo mdogo alifika sehemu akasimamisha gari lake na kuchukua simu yake na kutafuta namba ya Emily. Hello, ndo niambie. Nimegundua Lance amegundua gari la vijana wako waliomteka mwana mpenzi wa Merrick. Sasa Lance na Merrick wanafuatilia gari hilo. Melina alikuwa ameongea huko. Sasa taarifa hazikuonekanika kumfurahisha Emily, lakini pia zilimpatia hofu kidogo kama angekoswa taarifa kama hizo, maana yake ni kwamba ingekuwaje kama Lance angeweza kugundua mahali alipokuwepo Jay? Hapo maana yake ni kwamba lazima angekuwa matatani kukamatwa kwa kosa la utekaji wa wawili wale. Nashukuru sana, naona unafanya kazi yako vizuri sana. Je, wala sitamuumiza, ila unapaswa kusubiri kidogo. Lakini kabla hata Melina hajamaliza kuongea, simu ile ilikuwa imeshakatwa na moja kwa moja kuwapigia vijana wake ambao muda huo walikuwa wakifuatiliwa. Je, unafikiri mambo yatakuwaje msikilizaji kuzingatia Melina anatoa siri kwa adui kwa lengo la kukomboa penzi lake? Unafikiri Lance na Merrick watafanikisha kumkomboa mwana, na vipi kuhusu mtaalamu Jay? Basi yote hayo endelea kubaki na mimi, tupo tu hapa katika sehemu ya tatu tunaendelea. Aloni mpuzi unafanya nini? Aliongea vile Emily akiwa anamuelekezea mtu huyo ambaye kumbe ni Aaron, kiongozi wa kundi alilokuwa ameondoka nalo, ambaye naye alikuwa yuko chini ya Steven kama kiongozi wake. Hivyo pale anapopewa oda na Steven, basi Aaron huchukua ukubwa kwa kuongoza kundi alilokuwa amekabidhiwa kwa muda huo. Bosi, kwani kuna nini? Kama ni binti kila kitu kiko sawa kabisa, tunakuja naye na lengo ni kumpata Meliki kama tulivyopanga. Aaron alikuwa ameuliza vile kwa hofu kidogo. Nyuma yenu kuna gari inawafuatilia mpenzi wa huyo binti anakuja. Nani bosi? Aaron alikuwa ameuliza vile kwa mshtuko kidogo. Meriki. Emily kujibu hivyo, na hapo Aaron aligundua kabisa kama watafanya uzembe basi Jay anaweza kugundulika ni wapi alipo, maana walimfahamu vyema Meriki, aliwahi kuwa mwenzao kwenye kazi kama hizo, hivyo alikuwa anawajua nje ndani. Sawa bosi, ngoja niwapoteze. Aaron alikuwa amejibu vile. Fanya unachoweza. Emily alikuwa ameongea vile na kukata simu. Hebu simamisha gari pembeni. Alikuwa ameongea vile Aaron kwa anamtazama dereva. Sawa bosi. Dereva alikuwa ametii na moja kwa moja na gari lilikuwa limesimama pembeni mwa barabara na kutulia, huku nako Lance akiwa na Meriki kidogo alishtuka baada ya kuona gari lile likiwa pembeni. Mbona wamesimama, kwani kuna nini? Akauliza vile Lance huku macho yake yakiwa yako mbele mita kadhaa kulifikia hilo gari ambalo anasema kwamba lilikuwa limesimama. Ngoja tuone, nadhani kuna kitu hakiko sawa hapo. Meriki alikuwa ameongea vile kwa anapunguza mwendo kabisa, na ndani ya kama robo saa, yani dakika 15, gari lile lilokuwa limemteka mwana lilikuwa limeanza kuondoka. Swali lilomfanya Meriki kujiuliza iweje gari lile lisimame mara pale na hakukuonekanika mtu yoyote aliyekushuka kutoka ndani ya gari lile, ama pengine dalili zote zile za kama gari lilikuwa limepata hitilafu. Hapo sasa mwanaume alihisi kitu. Ah, tayari nimeelewa kitu. Aliongea vile Meriki kwa akimtazama Lance machoni. Kitu gani? Lance alikuwa ameuliza. Tayari umeshajua kama tunawafuata ndo maana walikuwa wamesimama ili kuona kama na sisi tunasimama. Aliongea vile Meliki, ambapo wakati huo nao walikuwa wametangulia gari lile kwa mita kadhaa mbele. Hello boss. Aruni alipiga simu ile kwa bosi wake. Umefanikiwa?
Emily alikuwa ameuliza vile. Hilo gari halitufuatilii maana tumejifanya tunasimama lakini wao wamepitiliza. Una uhakika? Emu tizama vizuri, wanaweza wakawa wako mbele wamejificha na kuwa makini sana, inabidi mbadilishe gari kwanza kabla hamjafika huku, na yote ni kwa usalama zaidi. Sababu si hakuna shida. Aaron alikuwa ameongea vile na mawasiliano yaliishia pale. Vipi boss anasemaje? Alikuwa ameuliza jambazi mmoja hivi ambaye alikuwa pembeni mwa Aaron. Tunapaswa kubadili gari, huenda wamejificha sehemu na hatujajua. Basi inabidi tutafute gari sehemu za parking. Hapo basi moja kwa moja safari ilianza kuelekea ambako magari yangeweza kupatikana kwa urahisi, na kwa muda huo ukimya ulikuwa umetanda ndani ya gari hilo, huku nako kwa akina Ransi. Sasa kiukweli napata hofu sana, maana sifahamu Emily ni mtu wa namna gani kabisa yani. Aliongea vile Ransi. Emily, kutakuwa na mchezo ambao anaufanya hapa, inabidi tubadilishe gari na pia tuwafuate kwa mbali ili wasijue kama ni sisi. Ni wazo, lakini tutapata wapi sasa hilo gari, maana tuko mbali sana sasa hivi. Ngoja kwanza niwasiliane na Melina. Kama anaweza inabidi nimtumie location sehemu tulipo haraka sana. Sasa hapo nadhani atafika kwa wakati. Asifahamu, labda inawezekana. Lance alikuwa amejibu vile na haraka alikuwa ameweza kumtumia Melina location sehemu aliyokuwepo, na muda huo kwenye simu ya Melina uliingia ujumbe mfupi kutoka kwa Lance ukisomeka hivi: tafadhali tunaomba gari jingine, unaweza kuwahi? Oh, Lance, samahani sana, unanipa taarifa za muhimu kila wakati. Hapo Melina naye alikuwa anajisemea tu vile moyoni mwake baada ya kusoma ujumbe uliokuwa umetumwa na rafiki yake Lance. Haraka alianza kutafuta namba fulani kwenye simu yake na kisha kupiga. Taarifa zozote? Emily alikuwa ameuliza vile baada ya kupokea simu ile. Ndio nazo. Meriki na Lance wanataka kubadili gari na wameomba niwapelekee gari langu. Safi sana. Una akili sana, safanya kitu hiki, inabidi uchelewe kwenda, mimi najua nini cha kufanya. Emily aliongea vile na kukata simu ile. Shenzi kweli. Unapenda kukatakata simu kama vile umenunulia salio wewe mpumbavu kweli yani. Aliongea vile Melina hasa baada ya kuona simu ile ilikuwa imeshakatwa tayari na Emily mwenyewe. Lance, unapaswa unipende utake usitake. Emily alijisemea tu vile moyoni mwake huku akitabasamu, na aliamua kuwapigia sasa vijana wake kwa ajili ya kuwapa taarifa. Sikiliza. Wao nao wanabadilisha gari sasa. Hebu fanyeni mchezo hapo barabarani. Tengenezeni ajali ikiwezekana. Sawa bosi, nimekuelewa. Aaron alikuwa amejibu vile. Huko nako Melina naye alikuwa ameanza safari ya kuelekea alipokuwa Lance pamoja na Meriki. Meriki bado alikuwa akifuatilia gari hilo, ambapo muda huo walikuwa tayari wapo nyuma yao, hasa baada ya kuwazia sehemu ya kuweza kuwatanguliza kwa mbele, lakini walipokuwa wakisonga mbele mara ghafla taa nyekundu ziliwaka ghafla na kusababisha gari lile la majambazi kupita, huku magari mengine yaliyokuwa yako nyuma yakiwemo gari la kina Meriki walibaki wamesimama. Sasa tunafanyaje sasa, wanatupotea? Alisema vile Lance. Inabidi tuwahi. Meriki alikuwa ameongea vile na moja kwa moja walitoka pale barabarani kabla hata magari hayajasongamana na kujazana, ambapo muda huo walikuwa wanapita pembezoni mwa barabara ambapo ilikuwa ni njia ya watu, lakini wanatoka tu kushika njia kuu. Lakini ghafla ilikuja gari ndogo aina ya ST ikiwa na spidi kali sana kiasi na kugonga ile gari lilokuwa Lance pamoja na Meriki, hali ilikuwa imefanya gari lao kushindwa kabisa kuendelea na safari tena. Muda huo mtu ambaye alikuwa amewagonga alichomoka ndani ya lile gari aina ya IST na kukimbia zake mpaka kutokomea kabisa. Hapo Meliki alikuwa akimtizama Lance ambaye muda huo alikuwa akajishika tu kichwa kuashiria kupata maumivu sehemu ile ya kichwa. Vipi, umepata maumivu? Meliki alikuwa ameuliza vile. Ah, kichwa changu tu kinauma ila sio sana. Hii ajali imetengenezwa na ni njia ya kutuzuia tuishie tu hapa. Nahisi hivyo wala hata hujakosea. Lance naye alikuwa amejibu huku akiwa anaendelea tu kujikagua mwilini mwake kama kulikuwa na usalama pia. Wakati huo linaonekana gari la majambazi wale likiwa linawasili sehemu ya maegesho ya magari, ambapo haraka sana walishuka na kuelekea katika gari jingine, hasa kutokana na walikuwa ni professional kwenye wizi wa magari ya aina yote. Walifanya kwa ajili ya usalama wao, hasa polisi kama nao walikuwa wanawafuatilia kimya kimya, maana walijua kama Lance na Meriki walikuwa wanawafuatilia, basi polisi nao huenda walikuwa hapo kwenye msako ule. Huku nako linaonekana gari la Melina likiwasili na kuwakuta wawili wale wakiwa wameegemea gari ambalo muda huo lilikuwa limeharibika, hasa sehemu ya ubavuni, ubavu wa dereva, huku watu nao walikuwa pembeni wakishangaa tu kilichokuwa kinaendelea kwa muda huo. Lance, uko sawa? Melina aliuliza vile kuonesha alikuwa ameshangazwa sana na lile. Je, niko sawa tu, sijaumia sana. Alijibu vile Lance. Pole sana. Ina maana kwamba imekuwaje mpaka umepata ajali? Tumegongwa na gari, nadhani walikuwa wamejua kwamba tunawafuatilia, afu mbona umechelewa sana?
Ni mbali sana hapa na hapa, nimejitahidi sana tu kwa yani kuwasha spidi sana. Kuna muda uliomba plate number za gari lao, vipi ulifanikiwa kupata chochote kile? Akauliza vile Merrick kwa kana mtazamo Melina. Hapana, sikuwa na muda maana mlikuwa mmenihitaji hapa, sikuweza kufanya chochote kile. Wakati huo Melina alikuwa anaongea vile Lance alimtizama Merrick. Tunafanyaje sasa? Lance alikuwa ameuliza vile. Kwa sasa hivi turudi tu tujipange vizuri, maana hata ukisema tunawafuatilia tayari wameshatuacha tena mbali sana yani. Muda huo kundi lile la Alon nao walikuwa wanaonekanika kuwasili kwenye ghorofa moja iliyokuwa inatumika kama soko la bidhaa, ambapo wakati huo mwana naye alikuwa akiamka akizinduka kutoka kwenye usingizi mzito, hasa baada ya kwamba alivutishwa sumu ambayo ilikuwa imewekwa kwenye kitambaa masaa yaliyopita. Kila alipokuwa akijaribu kuwatizama watu wale, alikuwa amevalia mavazi meusi huku wakiwa wamefunika nyuso zao. Hapo ndipo mwana aligundua mpaka kufikia hapo alikuwa ametekwa, hasa baada ya akili yake sasa kuanza kukaa sawa. Moyoni alikuwa amepatwa na hofu kubwa sana kiasi alikuwa ameanza kupiga kelele mle ndani ya gari, kitu kilichokuwa kimewashtua wale majambazi. Haraka sana kijana mmoja alichukua kitambaa ambacho kilikuwa na sumu na kuja kumpotezesha mtu fahamu, na wengine walikuwa wamemshika mwana ili atulie kwa ajili ya kuvutishwa sumu ile. Haya sasa, unafikiri ni kitu gani kitatokea msikilizaji? Basi endelea kubaki na mimi katika sehemu ya tatu, nitapata kukujuza kwa uzuri sana ni kitu gani hasa kiliendelea. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini burudani inaendelea. Haraka kijana yule aliyekuwa na kitambaa cha sumu ya usingizi alimsogelea mwana na kisha kumvutisha sumu ile ambayo haikuchukua sana muda na kumfanya mwana tena kwa mara nyingine kupoteza fahamu. Mungu wangu, sijui atakuwa na hali gani aise. Napata hofu sana, aliongea vile Lance, ambapo kwa muda huo walikuwa wako njiani wakirudi walikotoka. Mpaka sasa hivi sijafahamu ni nini hasa ambacho Emily anakihitaji. Merrick aliongea vile na kumfanya Lance kukumbuka maneno ambayo alikuwa ameambiwa na Emily kumtaka arudi nyumbani ndani ya yale masaa ambayo alikuwa amepatiwa. Unaweza niacha mjini, kuna mambo napaswa kuyafanya kwa sasa, aliongea vile Lance kwa anamtazama Merrick ambaye kwa muda huo alikuwa kwenye usukani. Lakini mbona kama ni usiku sana? Merrick alikuwa amejibu tu vile. Natambua. Lance alikuwa amejibu vile, ambapo sasa moja kwa moja walikuwa wameelekea mpaka sehemu ambayo Lance alikuwa anataka kufika. Na baada ya hapo wale wawili walikuwa wameondoka zao, huku Lance naye akiwa anachukua taxi na kuondoka sehemu ile. Kunako baada ya Melina kuona Lance hayupo, alikuwa amehisi huenda kuna kitu ambacho alienda kufanya. Unadhani Lance atakuwa anaenda kufanya nini? Aliuliza vile Melina huku akiwa anamtizama Merrick baada ya kurudi kukaa naye kwenye siti ya mbele, hasa baada ya Lance kushuka, ambapo muda huo Melina alikuwa siti ya nyuma. Na kusema ukweli, swali lile lilikuwa limemshangaza sana Merrick, hasa ukizingatia wote walikuwepo wakati Lance akiwa anashuka. Lakini sote tumemuona hapa anashuka, japo amesisitiza sana. Sasa siwezi kujua, ila alimesema kwamba kuna mambo anataka kufanya. Wewe unahisi ni mambo gani hayo? Melina alikuwa ameuliza vile. Sasa mimi nitajua jamani, mimi huenda kuna mambo yake binafsi ambayo hajaweka sawa. Merrick alikuwa anaongea tu vile huku akiwa anaendelea kukanyaga mafuta, ambapo muda huo Melina baada ya kuona vile akachukua simu yake na kutafuta namba ya Emily kisha akatuma ujumbe mfupi. Lance hayupo na sisi, kuna kitu anafanya. Ujumbe ulisomeka hivyo. Unaonaje kama tukienda kupata chakula kidogo, maana mwili umechoka sana? Aliongea vile Merrick. Hakuna shida, ngoja tu nikimbilie chakula maana tuna safari ndefu sana ya kurudi. Aliongea vile Melina na kushuka kwenye gari baada ya gari lile kusimama na kuanza kuelekea sehemu iliyokuwa na migahawa, ambapo muda huo Merrick alikuwa akisubiria, lakini ghafla mara simu ya Melina iliingia ujumbe mfupi, kitu kilichomfanya Merrick kuitazama simu ile na kukuta ujumbe ule mbele ya kioo cha simu ya Melina. Ujumbe ulikuwa unasomeka hivi: unahisi atakuwa wapi? Hapo baada ya kusoma vile kichwani kama amefikiria kidogo ni nani ambao alikuwa akimzungumzia, na licha ya kutokupata jibu aliamua tu kuachana nao ule ujumbe, ambapo wakati huo Melina naye ndo alikuwa akirejea akiwa na vifungashio vya chakula na moja kwa moja kaingia ndani ya gari. Oh, unaona kuna ujumbe wako hapa, aliongea vile Merrick baada ya Melina kukaa sawa kwenye kiti chake. Hapo kidogo Melina alikuwa ameshtushwa sana maneno yale, huku kichwani moja kwa moja akigundua kuwa Merrick tayari ameshafahamu kuhusu mawasiliano kati yake na Emily. Moja kwa moja Melina alichukua simu yake na kutizama ujumbe ule ambao ulikuwa umetumwa na Emily, japo namba ilikuwa ni ngeni kabisa. Hapo sasa hofu ilipungua baada ya Melina kukuta ujumbe ulikuwa ni wa kawaida sana kiasi Merrick asingeweza kushtukia kitu chochote kile. Asante Mungu, Melina alijisemea tu vile moyoni huku akiwa anajilaumu ni kwa nini alikuwa ameacha simu mle ndani.
Ikiwa alikuwa ametuma ujumbe tena kwa mtu ambaye ni adui wao mkubwa tu. Mbona unaonekana uko sawa? Akauliza vile Meriki baada ya kumuona Merina kidogo akiwa na tofauti tofauti ghafla tu kama vile. Hapana, niko sawa. Tule tu basi chakula kinapoa ujue shem. Aliongea vile Merina huku sasa safari yao ilikuwa inaanza taratibu. Hukunako upande wa pili tayari mwana naye anaonekanika kufikishwa ndani ya chumba kimoja akiwa hata hajitambui, na hapo kwa pembeni kulikuwa kuna mtu ambaye huyu hakuwa mwingine bali ni Jay mwenyewe. Na kusema ukweli, Jay alishtushwa sana na uwepo wa binti huyo mara pale. Jay, furahia kampani ya huyu maana umekaa sana ukiwa mpweke. Aliongea vile Aaron na kisha kuondoka ndani ya chumba hicho akiwa na kundi lake na kufunga mlango kwa nje uliokuwa ndani ya jumba hilo. Hapo haraka sasa Jay alijongea mpaka alipokuwepo yule binti ambaye alikuwa bado hajapata fahamu kabisa. Mwanaume sasa alikuwa ameanza kumtizama kwa umakini, na hapo ni kama aliwahi kumuona kipindi cha nyuma ambapo Jay alikuwa akifanya kazi pale kwenye mgawa wa chuo alichokuwa akisomea Ransi. Taratibu alikuwa ameanza kumtikisa dada yule, japo bado alionekanika kuto kutingishika kabisa. Hapo taratibu Jay alimsogeza binti yule sehemu nzuri la kumlaza. Ee Mungu, tuepushe na hatari iliyoko mbele yetu. Ajisemea tu vile Jafet ambaye kwa muda huo alionekanika kuwa na nafuu kidogo kutokana na majeraha yake, hasa ile jeraha la risasi. Na kusema ukweli, muda huo alionekanika sana kuwa na huzuni, na yote ni kutokana na kuwakumbuka sana ndugu zake pamoja na wale wote walio karibu naye. Hapo Jafet akiwa tu kwenye huzuni ile, mara mlango ulikuwa umefunguliwa, na baada ya kumtizama mtu yule moja kwa moja aligundua kwamba alikuwa ni Emiri. Unaona ujio wa huyu binti, nadhani hutokosa kupigana naye story kabisa. Emiri alikuwa ameongea vile. Kama niua ni bora ufanye hivyo, maana na kuhakikishia nikitoka hapa nitaanza na wewe. Jafet aliongea vile kwa anaonyesha kuwa alikuwa yuko serious na jambo lile. Oh, kweli? Taratibu kijana, maana kwa sasa hivi bado unatakiwa kuishi kidogo, maana kupitia wewe nitafaidi penzi la mwanamke aliyetokea kukupenda wewe. Hapo kusema ukweli, kauli ile ilimfanya Jay kushtuka kidogo. Unataka kumfanya nini? Naona inauma sana moyoni mwako eh. Sasa hayo maumivu mimi ndo nayapitia tena ni zaidi. Hapana, huwezi kumpata Ransi Emily. Na pia sikuogopi, maana nimeshazoea mateso. Omba sana Mungu nisitoke humu ndani. Na nakuhakikishia ndipo kama nikifanikisha kutoka humu ndani, basi nitaanza nawe mpuuzi. Kiukweli wewe ni jasiri sana. Yani upo kwenye mdomo wa simba alafu bado unaleta kijeuri. Emily, najua kwa nini bado unanishikilia, kwa sababu bila mimi huwezi kumpata Ransi. Sasa hebu fikiria, mali zako zote hazikusaidii kumpata Lansi. Lansi hawezi kuwa na mtu kama wewe, maana wewe ni mpuzi mmoja tu. Kusema kweli, hakika maneno yale yalikuwa yamempa hasira sana Emily, kiasi cha Emily kumrukia Jay na kuanza kumkaba shingo kwa nguvu sana. Na kwa wakati huo, kutokana na Jay kwamba alikuwa amefungwa minyororo mirefu mikononi mwake, hivyo ilimuia vigumu kujitoa mikononi mwa Emily. Kitendo kile kilifanya Steven pamoja na daktari kumwahi bosi wao na kumzuia kuendelea kumkaba shingo Jay, japo Emily bado alikuwa anazidisha kumkaba kwa nguvu sana Jay, kiasi macho yake alikuwa ameanza kupoteza mwanga na hewa. Bosi, acha, anakufa huyo, aliongea vile daktari. Bosi, Steven alikuwa ameita vile, lakini Emily hakusikiliza kitu zaidi ya kuendelea kumkaba tu kiasi mwili wa Jay kuanza kulegea na mikono kushuka. Hapana, mwacheni. Ilisikika tena sauti ya mwana ambaye muda huo alikuwa akinyanyua, japo mwili wake haukuwa na nguvu kutokana na sumu aliyokuwa amevuta muda mchache uliopita. Mwana alisogea pale alipokuwepo Emily na kuanza kumzuia kwa kumtoa mikono ya Emily kwenye shingo ya Jay, lakini hakuweza kutokana na kuwa yeye mwenyewe hakuwa na nguvu za kutosha. Hapo Emily sasa aliamuru vijana wake kumtoa mwana pale chumbani. Japo mwana alionekana kuwa msumbufu kutotaka kutoka, ndipo sasa daktari alipoamua kuchukua tena kitambaa chenye sumu ya usingizi, huku Steven akimshikilia kwa nguvu mwana, na haraka sasa daktari yule alifanikisha zoezi la kumziba pua kwa kitambaa kile chenye sumu, ambapo muda huo mwana alikuwa akipiga kelele kuomba msaada. Ni kitu gani kilitokea msikilizaji kwa ajili kuhusu Jay? Maana mara ya mwisho alikuwa kakabwa shingo kiasi cha kulegea, ama ndio useme mwamba tayari ameshatangulia mbele za haki. Basi endelea kubaki na msikilizaji hapa katika simu, tunaendelea na simulizi yetu ya You Are My Choice, yani wewe ni chaguo langu. Somo hili lilimlegeza kabisa mwana na kujikuta akiwa anapoteza fahamu kabisa. Muda huo napo Emily baada ya kuona mwili wa Jay ulikuwa umetulia bila hata kuchezesha hata kidogo, hapo alishtuka kidogo na kutaka kujua nini kilimtokea Jay, na ndipo alipoamua kumuita daktari kwa ajili ya kujua kama Jay alikuwa ameshakufa tayari ama la. Daktari yule haraka sana alikuwa amerejea ndani ya chumba hicho na kuanza kufanya utafiti wake, hasa kwa kusoma mapigo ya moyo.
kama yalikuwa anafanya kazi ama la, na kusema ukweli muda huo mapigo ya moyo yalikuwa yasikiki yakidunda kabisa. Bosi haonekani kuwa hai, aliongea vile daktari yule. Una maana gani sasa kusema kama hivyo daktari? Emily alikuwa ameongea tu vile huku macho yake akiwa amemkazia vilivyo daktari huyo. Namaanisha tayari ameshapoteza uhai bosi. Hapo maneno yale yalimfanya Emily kama kuchanganyikiwa kabisa, maana alijua fika kumpoteza Ransi kulikuwa kuna mngojea mbeleni endapo tu kama Ransi atapata taarifa zile. Nimefanya nini sasa mimi? Emily alikuwa amepaza sauti ile kwa hasira kama kujilaumu kwa kile alichokuwa amekifanya yeye mwenyewe. Muda huo Steven naye alikuwa anarejea ndani ya chumba hicho baada ya kusikia makelele ya bosi wake Emily. Asa tunafanyaje bosi? Ilisikika vile sauti ya Steven akiuliza baada ya kukuta mwili wa Jay ukiwa pale chini. Tafuteni sehemu kautupeni mwili usionekanike. Kautupeni msituni ama majini sawa tu. Una uhakika bosi? Asitaki kurudia tena Steven. Alijibu vile Emily kwa ukali kidogo huku akiwa anamkazia macho Steven. Sawa, nimekuelewa bosi. Steven alikuwa amejibu tu vile, ambapo muda huo alikuwa ameanza kusaidizana na daktari kuupakia mwili ule ndani ya gari ambapo ilikuwa ni karibu na nje ya chumba hicho. Haraka sasa baada ya kuingiza mwili ule ndani ya gari, haraka Steven alikuwa ameingia ndani ya gari hilo na kisha kuondoka maeneo hayo kwa ajili ya kwenda kuutupa mwili ule umbali kabisa na jiji lile. Lakini muda huo simu yake nayo ilianza kusikika ikiita. Bosi, Steven alizungumza vile baada ya kupokea simu ile. Hakikisha haonekaniki na ukishamaliza nitatuma vijana waje kukuchukua na hilo gari telekeze huko huko utakapoenda kumtupia. Aliongea vile Emily. Sawa bosi, nimekuelewa. Nyumbani kwa kina Jay nako bado majonzi yalikuwa yanazidi kutawala familia, ambapo kwa wakati huo polisi walikuwa wamefika pale kwa ajili ya mahojiano zaidi ili kuweza kujua ni wapi wataanzia baada ya kupata mwelekeo wa kesi ile ya utekaji. Wakati jana anatekwa ulikuwa wapi? Ilikuwa ni sauti ya polisi ikiuliza vile kumwelekezea Jessica ambaye ndiye anayesadikika kuwa mtu wa kwanza na wa mwisho kuona na Jay. Nilikuwa nakimbia maana Jay alinisi kwamba nikimbia kuokoa maisha yangu na mwanangu. Aliongea vile Jessica ambaye alikuwa akilitazama tumbo lake kwa muda huo. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mwisho wako kumwona Jay, si ndio? Ndio afande. Alijibu tu vile Jessica, huku nako machozi nako ameanza kumtoka usoni mwake, hasa kwa kupata uchungu kwa kijana wa watu kujitolea maisha yake kumkomboa yeye, na sasa huzuni ilikuwa kwa familia yake. Kwanza kabla yote, ilikuwaje ukawa na Jay? Kwa maana taarifa nilizonazo ni kwamba hamkufahamiana. Sasa mlijuanaje hapo mpaka kuwa sehemu ya tukio pamoja kama vile? Afande, nilikuwa natembea tu mara ghafla nikawa nimeshangaa kuzingirwa na watu ambao sikuwafahamu na ndipo waliponichukua. Watu ambao hawafahamu ndio ambao walikuchukua, si ndio? Ndio afande. Walikupeleka wapi? Ni nje ya jiji kwenye gofu moja mafichoni. Sawa, na sisi pia tulikuwepo, ikawaje? Baadaye nikaja kugundua utekaji ulikuwa unanihusu mimi kutolewa mimba. Mimba? Ina maana ulikuwa na mimba? Akauliza tena vile polisi huyo. Ndio. Ni mimba na ni ya mfanyabiashara mmoja maarufu Emily. Kauli kidogo ilikuwa imemfanya polisi yule kuvuta funda la mate kulainisha koo lake na kisha kuendelea kuhoji maswali yale. Kwa hiyo Emily ndiye mhusika wa utekaji wako, si ndio? Ndio afande. Alitaka kunitoa ujauzito wangu kwa sababu alidai kwamba hakutaka kuitwa baba kwa wakati huu. Sawa, endelea. Wakati ni taratibu za kunitoa ndipo Jay alipokuwa amekuja na kunisaidia kutoka kwa wale watu. Tulikimbia mpaka ndani ya msitu, lakini hapo ndipo ilikuwa mwisho wa kumuona Jay, maana wale watu walikuwa wamefika na muda Jay alikuwa ameniomba nikimbie kwa nikimwacha akipambana na moja kati ya wale ambao walikuwa wanatufuatilia. Na kwa mbali nikawa nimesikia sauti ya risasi ikisikika, na mpaka sasa hivi sijui nani ambaye alikuwa amepigwa risasi ile, japo moyoni mwangu nahisi Jay ndiye alikuwa amepigwa risasi pengine, maana wale watu walikuwa wanamiliki silaha na huenda walikuwa wamefika na kumsaidia mwenzao na kuamua kumpiga risasi Jay. Malizia kama amezidi kuifanya familia ile kuangua kilio kabisa, hasa kwa kuhisi mpendwa wao alikuwa tayari ameshapoteza maisha kabisa huenda. Hapana, usiseme hivyo kakaangu. Hawezi kabisa kufa, maana kakaangu ni mtu imara sana. Hawezi. Ilikuwa ni sauti ya Janet ambaye alikuwa ameshindwa hata kumaliza kauli yake na kuanza kubujikwa na machozi tu. Aliyokuwa amemfanya Jessica naye kuanza kulia, huku moyoni mwake akijiona kwamba ndio alikuwa ni mwenye hatia kabisa juu ya kilichomkuta Jay. Huko sasa Janet, lakini napata hisia mbaya sana, labda Jay hayupo tena na sisi. Aliongea vile Jessica, na ni kama alikuwa amezidisha vilio sasa mle ndani zaidi ya mwanzo. Poleni sana jamani kwa ushahidi huu, tutaenda kumshikilia Emily Richard mpaka pale mahakama itakapokama kifanyike. Aliongea vile polisi yule kwa anatizama familia ile kwa majonzi makubwa sana. Sawa baba, aliongea vile Frozi, mama wa familia, ambapo sasa msafara ule wa polisi ulikuwa umeanza safari moja kwa moja kuelekea nyumbani kwa Emily Richard.
Haraka sasa Jessica alikuwa amechukua simu yake na kuingia sehemu ya ujumbe na kumtumia Melina ujumbe uliokuwa unahusu ujio wa polisi mahala pale pamoja na mahojiano aliyokuwa amewafanya nao. Na muda kidogo ulionekana ujumbe ukiingia kwenye simu ya Melina ambaye kwa muda huo alionekana kuwa alikuwa amejipumzisha kutokana na safari ndefu aliyokuwa ametoka kuifanya akiwa na Merrick, na tayari ilikuwa yapata majira ya saa 6 na za usiku. Hali ile ikamfanya Melina kujinyanyua na kuanza kuandika kitu. Wamekuwaje kuhusu nini? Ujumbe ule ulikuwa ambapo muda kidogo ulijibiwa tena na Jessica. Ni kama nilivyokuwa nimekuambia tu, ni kuhusu Jay, sasa hivi wanaelekea nyumbani kwa Emily kumkamata. Kidogo sasa kauli ile ya Jessica ilimshtua sana Melina. Una uhakika na ulilolisema? Ndio. Hapo sasa Melina aliona kama Emily akitakamatwa basi ingelikuwa ni vigumu sana kumpata Jay. Haraka sana alikuwa ametafuta namba ya Emily ambayo mara zote aliitumia na kuamua kumpigia. Unasemaje? Ilisikia sauti ya Emily baada ya simu ile kupokelewa. Emily, polisi wanakuja kwako sasa hivi. Hapo kidogo taarifa hizo zikamshtua sana Emily. Una uhakika? Ndio, ila vipi kuhusu Jay, yuko salama? Maneno yale yalimfanya Emily kukata simu kabisa, huku akianza kutoka ndani ya chumba kile na kutoka nje kwa ajili ya kuondoka sehemu ile, huku walinzi nao wakiendelea kubakia kwa ajili ya kulinda sehemu ile. Uwaga hakuna shari juu ya jina la Emily na pesa zake bwana. Alikuwa amejisemea tu vile Emily, huku akionekana kutabasamu akijua hakuna kinachoshindikana juu ya pesa zake. Huku nako tayari alionekana Steven akiwa yuko ndani ya msitu mkubwa uliokuwa huko nje ya jiji hilo, na kwa wakati huo alikuwa akichimba shimo ambalo lingemtosha Jay kufukia mwili wake. Lakini hapo akiendelea kuchimba shimo lile ni kama vile kwa mbali alianza kusikia sauti za watu wakiwa wanakuja sehemu ambayo alikuwepo muda huo. Nini hiki tena? Steven alikuwa amejisemea tu vile kwa haraka akiwa anatoka ndani ya shimo lile, huku akiwa anaangaza sehemu zilizokuwa zinasikika sauti, lakini hapo alishtuka sana baada ya kuona miale ya moto ikiashiria mahali hapo kulikuwa kuna watu. Hivyo haraka sana Steven aliona sehemu ile sio salama tena kwake. Mwanaume alikuwa ameanza kukimbia, lakini kutokana na kukanyaga majani pamoja na kuni kavu, watu wale miale ya moto walikuwa wameweza kugundua kwamba kulikuwa kuna kitu kilikuwa kinakimbia mara pale. Hapo wengine walikuwa wamehisi huenda alikuwa ni mnyama, huku wengine wakihisi huenda alikuwa ni binadamu ambaye alikuwa anakimbia, hasa baada ya kuona miale ya moto ambayo watu hao walikuwa wameishikilia muda huo. Hapo sasa watu wale walikuwa wameanza kufuatilia sauti ile, lakini walipokuwa wakitembea mara walishtuka baada ya kukuta mwili ukiwa uko pembezoni mwa shimo, ambapo hapo haraka kundi lile lilikuwa limegawanyika, ambapo baadhi walikuwa wamezidi kukimbiza sauti ambayo ilikuwa inasikika mbele yao, na hapo ndipo walipogundua kwamba alikuwa ni mtu, hasa baada ya kuona nyayo za hatua. Wengine wakabaki pale kutizama mwili wa yule mtu. Jamani, ni mtu, zungukeni njia zote. Ilisikika sauti ya mtu ambaye alionekana kuwa ni kiongozi wa kundi lile, na kutokana na sauti yake kuwa nyororo, basi ilitosha kusema kabisa mtu yule alikuwa ni mwanamke. Basi hapo na wale watu walikuwa wanazidi kusonga mbele, ambapo Steven alikuwa akikimbia, mara aliliona gari lake ambalo hilo lilikuwa mbele kama mita 20 tu. Oh Mungu, asante. Steven alijisemea tu vile, huku sasa akiwa anaongeza kasi zaidi, japo kundi lile halikuwa nyuma, maana nalo lilikuwa limeongeza kasi pia. Steven alikuwa amefika kwenye gari lake na kuingia, na yote ilikuwa ni rahisi kuingia kutokana na kwamba hakuwa amelock milango wakati alipokuwa akishuka, hivyo ilikuwa ni kuingia tu na kuwasha tu gari. Hapo tayari kundi lile lilikuwa limeshawasili kwenye gari lile, huku akionekanika kufungua milango ya hilo gari, lakini Steve alikuwa ameanza kuondoka sehemu hiyo kwa spidi, kwa kasi, huku akiliacha kundi lile nyuma. Hapo moyoni Steven alikuwa ametabasamu sasa baada ya kuona alikuwa ameshawakwepa wale watu, lakini ghafla sasa alijikuta akiwa na choka kweli kweli, hasa baada ya kuona kundi jingine likiwa liko mbele pembezoni mwa barabara wakiwa na silaha pamoja na mishale. Hali ile ilikuwa imemfanya Steven kutoelewa watu wale walikuwa na shida gani na yeye, ukizingatia hakuwa amewafanya kitu kibaya ama kuwachokoza. Hapo Steven alikuwa ameshtuka baada ya kuona gari lake lilikuwa linaanza kupoteza mwelekeo baada ya watu wale kuanza kushambulia matairi ya gari hilo kwa kutumia silaha walizokuwa nazo kwa muda huo. Hapo gari lilikuwa limeenda kugonga mti uliokuwa hapo karibu na barabarani, yani pembezoni mwake. Hali ile ilikuwa imefanya sasa Steven kujibamiza kwenye usukani, hasa kutokana na airbag kupasuka. Hatimaye ni siku nyingine ambayo ilikuwa imefuata, ukiachana na matukio ya jana usiku yaliyokuwa yametokea. Ni sauti nzuri za ndege zilizokuwa zikiimba na kutumbuiza masikioni mwa wakazi wa sehemu ile. Ndipo sasa tunaona mwanamke mmoja akiwa anatoka katika nyumba ambayo ilionekana ya kifahari sana na kuelekea katika chumba kimoja ambacho ndani yake walihifadhi mwili wa mtu aliyekuwa amemwokota jana usiku porini, ambapo alimkuta tu muuguzi mmoja akiwa anaendelea na vipimo vyake kwenye mwili wa mtu yule. Vipi, kuna chochote? Aliuliza vile yule mwanamama ambaye kwa jina alikuwa anaitwa Varelia. Inaonekana ni kama alikuwa amekabwa shingo yake kwa mikono, maana kwa Kuna alama za mikono shingoni mwake. Alikuwa anaongea vile muuguzi huyo huku akiwa anamuonesha ile shingo ya mtu huyo kama kuthibitisha kile alichokuwa anakiongea. Jamani, anaonekana mzuri sana, kwa hiyo hakuna uwezekano wote. Ile aliuliza vile, maana mama yule kana kwamba alikuwa akifahamiana sana na mtu huyo. Hakuna kilichobakia, maana tayari ameshapoteza maisha, dalili zinaonyesha namna hiyo. Basi ngoja tufanye utaratibu azikwe. Na vipi kuhusu yule mwingine, ulimwangalia? Akauliza vile Valeria. Namaanisha yule aliyepoteza fahamu. Valeria alikuwa ameongea tena kama kumkumbusha mtu ambaye alikuwa akimuongelea ndio tayari na anaweza kuongea, yupo tu amepumzika kule. Aliongea vile muuguzi huyo huku akiwa anamuonesha chumba alichokuwa kikiongelea, na moja kwa moja Valeria akawa ameongoza mpaka kwenye chumba alichokuwa mtu huyo kama alivyokuwa ameelekezwa na muuguzi yule. Na huko ndani alimkuta Steven akiwa amejilaza kitandani huku akiwa ameshika kichwa chake kuashiria kwamba alikuwa na maumivu fulani hivi. Samahani, naitwa Valeria, kiongozi wa hapa, wewe ni nani? Valeria alikuwa ameongea tu vile kwa akimtizama mtu huyo ambaye kwa muda huo hakuwa akiongea chochote kile zaidi, alikuwa anawaza tu sehemu ile ilikuwa ni wapi na kwa namna gani angeweza kuondoka mahala pale. Upande wa pili sasa tayari anaonekanika Emily akiwa kwenye chumba kimoja ambacho kilikuwa ndani ya gereza akiwa amesimama. Muda huo kulikuwa na watu wawili wakiwa wanaingia ndani ya gereza lile na kuelekea mapokezi ambako hawa alikuwa ni wakili pamoja na mzee Dennis. Samahani, habari za kazi? Salama tu, sijui tukusaidie nini? Alijibu vile polisi ambaye alikuwa yuko pale mapokezi. Mimi ni wakili wa mtuhumiwa wa kesi ya utekaji nyara, na maanisha Emily Richard. Sawa, polisi alikuwa amejibu huku akiwa anachukua mkonga wa simu ya mezani na kuandika namba fulani hivi, kisha akatoa taarifa juu ya ujio wa watu wale. Okay, ofisi ya mkuu wa kitengo ile pale, mnaweza kwenda tu. Aliongea yule polisi yule, ambapo moja kwa moja wawili wale wakaelekea ndani ya ofisi hiyo. Karibuni, ilisikika sauti ya mkuu wa kitengo aliyejulikana kama Mr. Derek. Asante sana mkuu, mimi naitwa Samson Hamisi, ni wakili na niko hapa kwa ajili ya mtuhumiwa mwenye kesi ya utekaji nyara, yani Emily Richard, ambaye kikosi chako kilimchukua jana kutoka nyumbani kwake majira ya usiku, na naweza kusema hii ni hatia isiyokuwa na uthibitisho tosha kwamba Emily anahusika. Aliongea vile Samson. Kutokana na maelezo ya mtu wa mwisho ambaye alikuwa ametekwa, ameelezea kila kitu kuhusu mteja wako, na kwa namna hiyo tayari shauri liko mahakamani, nayo ni leo hii, na nahisi ni kama nusu saa tu zijazo, hivyo naamini kila kitu kitaenda kama kawaida. Aliongea vile Mr. Derek, mkuu wa kitengo. Asante sana, alijibu vile Samson. Karibu. Mazungumzo ya wawili wale yalikuwa yameishia pale. Turudi sasa nyumbani kwa kina Janet ambako tayari Jessica naye alikuwa akiendelea kujiandaa kuelekea mahakamani, ambapo alikuwa amepokea taarifa usiku wa kuamkia siku hiyo kwamba alikuwa anapaswa kufika mapema tu. Wakati huo anaonekanika Frozi naye akiwa anaingia ndani ya chumba alichomo Jessica. Jessica, naomba nikaongee ukweli wote, maana nataka haki itendeke kwa mwanangu na wote wanaohusika na hili. Aliongea vile Frozi akiwa anamuelekezea Jessica. Wala hata usijali mama, nitaongea kila kitu. Wakati mazungumzo yakiendelea kwa nje, alionekanika wakili wa Jessica aliyefahamika kama Amos alikuwa amewasili pale nyumbani. Hapo sasa Jessica alikuwa ametoka chumbani na kukuta familia wakiwa kwa sebuleni tu pamoja na yule wakili wake. Jamani, asanteni sana kwa kila kitu. Nashukuru sana mama, nashukuru sana baba Janet pamoja na Stefano kwa upendo wenu kwangu, hasa kwa kuishi na mimi siku hizi chache hapa kama familia. Na kwa sasa hivi natumaini nitawaacha salama, maana natumaini baada ya kesi kuisha nitakuwa sina wasiwasi kabisa, hivyo naweza kurudi nyumbani kwangu tu kuendelea mambo mengine. Hivyo nashukuru sana sana. Na mimi ni kama familia yenu, muda wote ule mnakaribishwa kwangu, najua hata mimi pia nakaribishwa hapa nyumbani. Aliongea tu vile Jessica kwa marefu na mapana. Hapana bana, kwa nini sasa uende na wakati bado unahitaji msaada wa karibu sana? Tafadhali usiende. Aliongea vile Stefano huku akiwa anamtizama machoni Jessica ambaye muda huo alikuwa akionyesha kuwaza jambo kichwani mwake, hasa kwake kwa kauli ya Stefano, ambapo sasa karibu kila mtu mle ndani walikuwa wanamtizama yeye. Lakini si amesema atakuwa salama huko kaka? Akauliza vile Janet. Hapana, bora abakie tu hapa hapa kwa muda mwingi zaidi, ikiwezekanika mpaka atakapojifungua. Hapo kila mtu alibaki kuyapima maneno yale, japo kwa upande wa Jessica alionyeshwa kufurahia sana maneno yale na kumwona Stefano alikuwa na moyo wa kuthamini sana watu. Sawa Stefano, nitarudi na tutakuwa wote tena kama familia. Aliongea vile Jessica huku akiwa anacheka tabasamu pana mbele ya umati ule. Asante kwa kunielewa. Pia ningependa kama tutaongozana wote mahakamani. Hapo Jessica alikubali tu kwa kichwa na kisha kuaga tena na kisha kutoka nje na moja kwa moja kuingia ndani ya gari ambalo wakili Amos alikuja nalo na wote watatu kuondoka zao. Mama, hivi kweli huyu ni kakaangu ninayemjua mimi au ni mtu mwingine? Ilisikika sauti ya Janet akiwa anamuelekezea mama yake baada ya Jessica kuondoka. Unamaanisha nini? Frozari kuongea vile kwa kukazia macho mwanae. Nadhani kama ameanza kumpenda huyo. Maneno kidogo alikuwa amemshangaza sana mama yake.
Toka hapa mjinga, fanya yako. Aliongea vile Frozi huku akiwa anaanza kumkimbiza binti yake pale sebuleni. Mami nasema kile ninachokiona, maana sio uongo, hata mwenyewe umeona kabisa kalivyokuwa ameng'ania Jessica arudi nyumbani. Haya bwana, turudi upande wa kina Jessica. Tayari walikuwa wameshawasili pale mahakamani hapo moja kwa moja walikuwa wameanza kuelekea ndani. Muda huo upande mwingine anaonekanika mzee Dennis pamoja na wakili wake akionekanika kuwa na mazungumzo ya faragha kidogo. Kuwa makini sana na kuna zawadi nyingine utapata, cha muhimu hakikisha kwamba unamtetea mwanangu kwa hali na mali, asikutwe na hatia yote ile. Na nakutegemea sana, najua huwezi kuniangusha. Haya sasa, rushwa ilikuwa imeanza kuonekanika. Je, unafikiri itakuwa rahisi kwa Jessica kushinda kesi mbele ya matajiri wale wakubwa, yani Emily ambaye nyuma yake yuko babake? Mambo ni mengi msikilizaji, muda unazidi kukimbia, tupo ndani ya sehemu ya tatu, lakini tulia hapo hapo. Mimi nitahakikisha nakupa kila kilichojili kwa uzuri kabisa ndani ya simulizi yetu hii tamu kweli kweli. Wewe ni chaguo langu. Tunaendelea na sehemu ya tatu. Sababu wala usiwe na shaka, maana najua ninachokifanya. Niachie mimi hiyo kazi. Wakati huo Jessica naye alikuwa akiingia ndani zaidi akiwa na wakili wake pamoja na Stefano, na ndipo sasa kidogo moyo wa Jessica ulilipuka, hasa baada ya kumwona Emily kwa mara nyingine. Japo kwa muda huo Emily alikuwa katikati ya polisi akiwa na pingu mikononi pamoja na wakili wake pembeni. Emily alimtizama tu Jessica na kisha kutabasamu kama kuashiria alifurahishwa na kitu pengine. Kisha walikuwa wameingia ndani ya ukumbi ambapo Jessica naye pamoja na wakili akiwemo Stefano nao walikuwa wameingia mle ndani. Muda huo watu walikuwa wamenyanyuka baada ya jaji mkuu mwendesha mashtaka kuingia ndani ya ukumbi huo, kisha wote waliketi sasa kwa ajili ya mashtaka yaliyokuwa yakilengwa. Kuzingatia kanuni na sheria za mahakama, tungependa kuanza na shahidi kwanza na baadaye tutamaliza na mtuhumiwa. Hivyo shahidi Jessica Evans, karibu sana. Aliongea vile jaji msaidizi, ambapo muda huo wakili alikuwa amemnong'oneza sikio Jessica kabla hajapanda kizimbani. Jiamini pia, ongea kila kitu ulichoniambia, usiache hata kimoja, maana hapa tunatafuta haki. Aliongea vile wakili Amos kwa kumnong'oneza vile Jessica, ambaye naye aliitikia tu kwa kichwa kwamba alikuwa ameelewa kila alichoambiwa. Na shukuru jaji kwa nafasi hapa, na nitasema ukweli katika mahakama yako tukufu. Jina langu naitwa Jessica Evans, ambaye kwa sasa hivi ni ex wa Emily, na naweza kusema maisha yetu yalikuwa mazuri sana kwa wakati huo kama mfanyakazi na bosi wake, lakini dosari ilianza baada ya mimi kushika ujauzito wake. Emily hakutaka mtoto, hivyo alitaka ni utoe, lakini mimi nikawa nimeogopa na bado naogopa kuua kiumbe kisichokuwa na hatia, maana nilijua moyoni sitokuwa na amani wala kupata usingizi kabisa. Siku moja nakumbuka nilikuwa natembea, mara nikawa nimevamiwa na kundi la watu ambao sikuwajua, walinibeba na kunipeleka mbali na makazi ya watu, na kwa jaribio la kutolewa mimba ndiko lilikuwa linaendelea kufanyika, lakini je ambaye alitekwa ndiye ambaye alikuwa amenisaidia kuepuka tukio lile, na naweza kusema hapo ndipo ilikuwa ni mwisho kuonana na Jay, maana alinisihi nikimbia, ambapo yeye alikuwa akipambana na moja kati ya watekaji, na kwa mbali nilisikia sauti ya na sikujua ni nani sasa ilimpata. Aliongea vile Jessica, ambapo muda huo vyombo vya habari vilikuwa vikifuatilia tukio lile. Pia Ransi, Marina pamoja na Meriki walikuwa wako ndani ya mahakama kumpa support Jessica. Muda huo upande wa Lance alikuwa akikumbuka tukio la jana. Ilikuwa ni baada ya Lance kufika nyumbani kwake na Emily, lakini kabla hajaingia ndani alipishana na magari ya polisi akiwa anatoka nje, huku Emily akiwa mikononi mwao, kitu kilichofanya Lance kwa namna moja ama nyingine kufurahia sana tukio lile. Wakili Samson ni wakili wa Emily, sasa ni wakati wako kuhoji maswali kama utakuwa nayo. Ilikuwa ni sauti ya jaji mkuu. Asante mheshimiwa jaji mkuu. Kwanza kabisa Jessica, umesema ulinasa mimba ya aliyekuwa bosi wako, si ndio? Aliuliza tu vile wakili Samson. Ndio, Jessica alijibu. Emily mshtakiwa, idadi ya wanawake ambao amewahi kutembea nao ni 27 na wote hakuna hata mmoja ambaye amewahi kupata ujauzito. Sasa swali linakuja, kwa nini wewe ndio upate mimba na hao 27 wao kwa nini wasipate hata wawili ama watatu? Hapo kusema kweli, kauli ile ilimshangaza sana Lance, hasa kwa kujua kumbe Emily alikuwa na idadi kubwa ya wanawake. Mimi sifahamu, ila ninachokijua ni kuwa huu ni ujauzito wake, maana sikuwahi kukutana kimwili na mwanaume mwingine zaidi yake yeye. Hapo bado Jessica unanirudisha kule kule, yani kuwa kwa nini hao 27 hawakubahatika kupata ujauzito bali wewe? Mheshimiwa, hii inaonyesha kwamba Jessica ambaye ni shahidi wa kesi anadanganya tu hapa, maana anajaribu kumchafulia jina mteja wangu Emily Richard ili aonekanike ana hatia. Wakili Samson alikuwa akiongea tu vile, hali iliyomfanya wakili Amos ambaye ni wakili wa Jessica kunyanyuka. Mheshimiwa Jaji, mimi napinga kile ambacho wakili anajaribu kukilazimisha. Aliongea vile wakili Amos. Wakili Amos, tafadhali kaa chini, nafasi yako itafika, subiri kwanza. Aliongea vile jaji mkuu. Lakini jaji mkuu, Wakili anajaribu kumpa hatia mteja wangu Jessica Evans bila kuwa na uthibitisho wote ule. Aliongea vile Amos kwa kuwaka kidogo. Wakili Samson, embu tuoneshe uthibitisho wa hicho ulichotoka kuiambia mahakama tukufu. Asante sana jaji mkuu, nina shahidi watano hapa ambao ni miongoni mwa wale wanawake 27 na niliwauliza wote ila walikana kupata ujauzito. Aliongea vile Samson huko wanawake wale watano wakiwa wako mbele. Ni kama mnavyojionea tu mheshimiwa jaji mkuu, wote hao ni warembo, lakini kwa nini mrembo mmoja asingizie kwamba na ujauzito ili hali warembo hao hawana? Aliongea vile Samson huko akiwa anamtazama mwendesha mashtaka. Samahani mheshimiwa jaji, nina pendekezo kama ushahidi haujitoshelezi tunapaswa kuchukua DNA ya vinasaba vya mtoto pamoja na damu ya baba anayesadikika, na hapo tutajua kama ni kweli ama la. Aliongea vile wakili Amos. Sawa, nimekubali. Shahidi Jessica Evans, endelea. Aliongea vile jaji mkuu kwa anampa ishara Jessica ya kuendelea kuzungumza. Lakini muda huo moyoni Emily alikuwa amehisi tumbo kumunguruma vibaya, hasa kwa kauli ile ya eti ya kwenda kupima DNA, ili hali alikuwa anajua kabisa majibu yatakayotoka lazima angemuumbua tu. Baada ya kusikika risasi, kama nilivyokuwa nimesema, sikujua ni nani ambaye alikuwa amepigwa risasi, ila nafsi yangu inanituma kwamba Jay ndo alikuwa ni muhanga wa ile risasi, kwa maana watu wale walikuwa na silaha. Na hisi baada ya wengine kufika na kumkuta Jay akiwa anapambana na mwenzao, ndio aliamua kumpiga risasi. Karibu wakili Samson. Aliongea vile mwendesha mashtaka. Asante mheshimiwa, ni kwamba shahidi anadai alisikia sauti ya risasi akiwa anakimbia. Je, huyo Jay kama alikuwa ameshika silaha na kumpiga mmoja wapo kati ya hao watu? Kwa hiyo mheshimiwa, tunaona kama tupo kwenye giza ama kitendawili kujua ni nani ambaye alikuwa amefyatua risasi ile alikuwa na aliyepigwa pia. Kauli ilikuwa imemfanya wakili Amos kusimama na kuingilia kati. Mheshimiwa, kama Jay ambaye ni mtekwa alipigwa risasi, basi alikuwa amepigwa na watu hao, kwa maana kijana huyo hakuonekanika tena baada ya tukio lile. Tafsiri yake ni kwamba wakili Samson anamaanisha kwamba mtekwa Jay alikuwa amempiga risasi mmoja wao kati ya kundi lile na kisha kutokomea kusikojulikana, ili hali alikuwa akijiokoa mwenyewe. Ama wakili Samson anamaanisha kwamba mtekwa Jay alijipiga risasi mwenyewe? Ni kitu kisichowezekana kabisa. Ushahidi uko polisi. Baada ya kuchunguza eneo la tukio, walikuta sampo ya damu ambayo ni ishara ya kwamba Jay alipigwa risasi ama kujeruhiwa eneo lake la mwili na kisha kuondolewa eneo lile, maana kama wale majambazi wangeweza kuwauawa, basi mtekwa Jay asingefikiria kuitoa miili ya wale majambazi mle msituni kwa kuhofia kukamatwa na wote. Hebu jiulizeni kwa nini apoteze muda kutoa miili yao badala ya kukimbia sehemu ile? Naweza kusema mheshimiwa, uthibitisho wa sampo ya damu upo kwenye mikono ya polisi kama utahitaji. Maneno ya wakili Amos yalimfanya sasa mwendesha mashtaka kutaka kuona sampo hiyo ya damu. Hapo haraka sana alionekanika polisi mmoja akitembea na kwenda kuweka karatasi ya maelezo pamoja na sampo ile iliyokuwa ipo kwenye kikopo kidogo. Kwa uthibitisho huu na kukubaliana na wakili Amos, maana kwa maelezo yake ni ngumu sana kupoteza muda kwa mtu kutoa miili ile badala ya kukimbia, ili hali ye mwenyewe ndo ni muhanga wa tukio lile. Kusema kweli, tulianza kufurahia maneno yale mle mahakamani na wengi walikuwa wakimpongeza wakili Amos kwa kumuongelea vyema juu ya kile alichokuwa anakifanya mbele ya mahakama ile, na kusema kweli hali ile ilimfanya sasa Emily kuona wakili wake alikuwa anaumbuka kwa ule uongo wake mwenyewe. Inatoa mapumziko ya muda mfupi, mshtakiwa Emily Richard jiandae. Aliongea vile jaji mkuu na kufanya sasa watu waanze kutoka nje kwa ajili ya kupongezana kwa watakaofanya hivyo ama kupumzika na kujiandaa na kesi kwa mara nyingine. Hapo sasa anaonekanika mzee Dennis akimfuata wakili wa mwanae. Kwa kiasi umejitahidi, ila ongeza kasi, maana mwenzio hatumii maneno mengi sana, anaongea kwa point tu. Sawa bosi, nitajitahidi, nitamtetea bosi Emily. Upande wa Jessica sasa anaonekanika Stefano akimsogelea Jessica alipokuwa amesimama. Hongera sana, maana umeongea vyema sana na ushindi ni wetu sisi, wala tusijali kabisa. Hapo sasa maneno yale yalikuwa yamemfanya Jessica atabasamu tu. Asante sana Stefano. Tuombe Mungu tu, maana uongo umechukua nafasi sana mahakamani. Muda huo Jessica alikuwa ameongea vile Amos wakili wake naye alikuwa amefika mahala pale. Habari. Aliongea vile Amos kwa akimtizama Stefano. Salama kabisa pia. Wakili hongera sana, natumaini kesi tutashinda. Muda huo Stefano alikuwa akiongea vile walionekanika Ransi, Merina pamoja na Merrick nao walikuwa wanasogelea pale ambapo mpaka kufikia hapo ilikuwa ni yapata majira ya saa 7 za mchana, kijua kikali kikiwa kinawaka kweli kweli. Usiogope, kila kitu kitakuwa sawa, aliongea vile Lance akimwelekezea Jessica. Asante Lance, maana wakili uliyenitumia ni bora sana, na kushukuru sana Lance. Jessica aliongea vile, na hapo sasa Stefano alibaki kushangaa tu, kumbe wakili Amos alikuwa ameletwa na Lance mwenyewe. Na upande wa Lance yeye alikumbuka namna jinsi alivyokuwa akiongea kwenye simu na Jessica, ambapo mazungumzo yao yalikuwa yanahusu siku ya leo, na ndipo Lance alipokuwa amemwahidi Jessica kufika kesho yake asubuhi atakuwa ameshamtuma wakili hapo nyumbani. Hata usijali. Lance alikuwa amejibu vile na kisha kumgeukia wakili Amos. Natumaini kila kitu kitaenda sawa maana nakujua sana wewe. Aliongea vile Lance kumwelekea wakili Amos. Asante sana, japo uongo unatembea sana mahakamani na hilo ni tatizo kubwa sana, na hapo akili nyingi ndio zinahitajika kuweza kushinda hii kesi. Aliongea vile Amos. Mungu atakuwa tu upande wetu na natumaini ushindi ni wetu, tuamini tu kwenye hilo. Stefano alikuwa ameongea maneno ambayo alikuwa amewapa moyo kila mtu aliyekuwa pale, kiasi Jessica alikuwa ameshindwa kujizuia na kujikuta akiwa anamkumbatia Stefano, aliyekuwa amemfanya Stefano mwenyewe kuuganda kama alikuwa amepigwa na shoti mwilini mwake. Malishuka akasikia sauti ya Jessica kinamnongoneza sikioni mwake. Asante sana Stefano. Wewe ni mwanaume bora sana. Usiende mbali na mimi, kaa karibu yangu. Haya sasa, unafikiri kesi itaendeleaje na vipi hilo kumbato ama ndio kusema tayari penzi jipya ndo limeanzia mahali hapo nini? Lakini bado tuna maswali mengi kuhusu mtaalamu J ambaye aliokotwa msituni na kupelekwa katika makazi ya watu fulani hivi mbali kidogo na mji. Je, itakuwaje ili hali tunafahamu tayari J ameshafariki? Je, ni kweli ama la? Yote kwa yote, tuko sehemu ya tatu, msikilizaji wa My Choice, wewe ni chaguo langu, tunaendelea nayo. Na kusema kweli, tukio lile kwa upande wa Stefano lilikuwa limegusa hisia mpya na kuibua hisia mpya kabisa, na akikumbuka toka utotoni mpaka anakuwa mtu mzima hakuwahi kabisa kukumbatiwa na mwanamke kama vile, zaidi ya kutizama tu kwenye TV. Basi muda mapumziko nao uliisha na kila mmoja alikuwa amerejea ndani kwa ajili ya kusikiliza kesi kwa mara nyingine, ambapo mara hii ilikuwa ni zamu ya wakili Amos kuuliza maswali kwa mshtakiwa. Hapo sasa mwendesha mashtaka jaji alikuwa ameingia akiongozana na jopo lake, ambapo kila mtu alisimama kama heshima na kisha kukaa baada ya kiongozi huyo na jopo lake kuketi tayari kwa ajili ya mwendelezo wa pale walipokuwa wameishia. Kwa mara nyingine tena tunaendelea na kesi yetu na mshtakiwa Emily Richard sogea kizimbani. Aliongea vile jaji msaidizi, na kweli Emily alipelekwa kizimbani akiwa na polisi mmoja pembeni yake. Mshtakiwa Emily Richard, wakati ni wako sasa. Aliongea vile jaji mkuu. Asante sana mheshimiwa jaji mkuu, ni kama alivyoeleza tu wakili wangu hapo awali, mimba inayosadikika kuwa ni ya kwangu mimi nakataa hapa. Naweza kusema kwamba binti ana njaa zake tu, na kama alikuwa anahitaji pesa basi angesema, na kama anahitaji aseme na sio kunichafua mbele ya umati wote huu. Kauli ile sasa ilimfanya wakili Amos kuingilia. Mheshimiwa jaji, kama mshtakiwa ataendelea kumdhihaki mteja wangu Jessica Evans kwa maneno yake yasiyokuwa na hekima hata kidogo, nitamfungulia kesi ya kudhihaki. Hivyo basi ningependa anyooshe maelezo na sio njia anayoitumia. Kauli ile imemfanya sana wakili Samson naye kuja juu kidogo. Mheshimiwa jaji mkuu, maneno anayoongea mteja wangu Emily Richard ni sahihi kabisa. Shahidi kama ana shida na pesa ni bora aseme tu. Hapo sasa baada ya Samson kuongea vile, jaji mkuu alibaki akiwa anawatizama tu kwa zamu kila mmoja. Nyamazeni wote. Mshtakiwa Emily Richard, kutokana na sheria ya mahakama hupaswi kutumia maneno ya kudhihaki, kejeli, dharau ama kashfa. Pia na kukumbusha hilo. Haya, tuendelee. Mheshimiwa, shahidi anajaribu tu kunipaka matope na ni kitu ambacho siwezi kuvumilia, na kama ataendelea hivyo basi naweza kumfungulia mashtaka ya kunichafua, maana mimi ni mtu mkubwa hapa jijini na kupitia jina letu la ukoo na kila mwanamke ananitaka. Na ni kweli kabisa shahidi aliwahi kuwa mfanyakazi wangu kikazi tu, lakini hiyo isiwe njia yeye kunichafua. Aliongea vile Emily. Okay, karibu wakili Amos kwa maswali. Asante sana mheshimiwa kwa maneno aliyosema mshtakiwa Emily Richard. Amesema shahidi ambaye ni mteja wangu Jessica Evans anasema mteja wangu anajaribu kumpaka matope, maana yake ni kwamba ana shida na pesa kutoka kwake. Je, ni kweli Emily kwa hiki? Aliuliza vile Amos. Ndio, hakuna kingine, alijibu vile Emily. Sawa, sitosema sana, DNA itasema kila kitu. Hapo sasa baada ya Amos kuongea vile, wakili Samson alikuwa ameingilia kati. Mheshimiwa jaji, wakili mwenzangu amekoswa na maneno ya kusema kuhusu ujauzito. Hii ina maana yake ni kwamba analazimisha mteja wangu kukubali ujauzito ambao sio wake. Wakili Samson, nyamaza, naomba ukae chini, usilete taharuki, maana kila kitu kitajulikana kwenye DNA. Haya, mshtakiwa endelea. Aliongea vile jaji mkuu na kuruhusu sasa Emily kuendelea kutupa karata zake za ukweli na uongo. Kuhusu tuhuma za kuteka mtu nyara, ninakanusha hapo, maana sijateka mtu mimi. Na kwa nini niache kufanya biashara zangu zinazoniingizia faida alafu niende kuteka mtu? Hapo napata faida gani sasa? Aliongea vile Emily. Sawa, karibu wakili Amos kwa swali ama maswali. Mheshimiwa, taarifa za habari zinazoongelea kila kukicha kupotea kwa kijana ambaye anaitwa Jafet ama Jay kama wengi wanavyopenda kufupisha jina lake, lakini taarifa za habari haziongelei kupotea kwa majambazi. Sasa swali linakuja, ina maana vyombo vya habari vimempendelea huyu Jafet na kwamba majonzi wanayopitia familia yake ni kama walikuwa wanaigiza filamu ili wapate tuzo bora za mwaka. Amos alikuwa ameongea vile na kisha kumeza kidogo funda la mate kisha kaendelea. Naweza kusema ni kitu kisichowezekana kabisa. Aliongea vile Amos huku akiwa anamtazama mteja wake Jessica. Jessica, unakumbuka sura za watu waliokuwa na wakimbiza wewe pamoja na mtekwa Jay? Ndio, akili nazikumbuka, alijibu vile Jessica. Basi mheshimiwa mwendesha mashtaka, kwa ruhusa yako ningependa upelelezi ufanyike kuwatafuta watu. Aliongea vile Amos. Mshtakiwa Emily Richard, je, ni kweli hao watu wanaozungumzwa hapo ni watu wako ama pengine unawafahamu? Aliuliza vile jaji mkuu. Hapana jaji. Emily alikuwa ameongea vile. Basi kutokana na kwamba hakuna ushahidi kamili wa kujitosheleza kumshikilia mshtakiwa bwana Emily Richard, mahakama inampa nafasi ya kupata dhamana kwa muda mpaka pale upelelezi utakapokuwa umekamilika na kesi inaahirishwa mpaka wakati mwingine ambapo tutapanga kuwajuza baada ya kila kitu kukamilika. Emily Richard yuko huru kwa sasa, lakini hupaswi kuondoka nchini mpaka pale tutakapothibitisha kama kweli huna hatia. Aliongea vile mwendesha mashtaka yule na kugonga nyundo ya sheria mezani, ambapo watu wote walisimama, ambapo jaji pamoja na jopo lake walikuwa wanatoka na kisha watu wao walianza kutoka nje, na hapo kulikuwa na makundi mawili ya watu, maana kulikuwa na makundi ya watu ambao walikuwa wametoka wakiwa na furaha na wapo ambao walikuwa wametoka huku mioyo yao ikiwa ina simanzi sana. Jessica, usiwe na mashaka, wewe lea mimba na kuwa makini tu sana, maana DNA ni lazima kumtia hatiani yule mshenzi, hivyo kuwa makini mara mbili. Aliongea vile Amos akiwa anamuelekezea Jessica. Sawa, nimekuelewa Amos, alijibu vile Jessica, ambapo Stefano naye alikuwa ameingilia mazungumzo yale. Si unaona nilikuambia kwamba unapaswa kubaki nyumbani kwa hali uliyokuwa nayo, na kumbe nilikuwa niko sahihi kabisa. Kusema kweli, maneno yale yalikuwa yamemfurahisha sana Jessica, moyo na nafsi pia, na kujikuta akiwa anamkumbatia tena Stefano kwa mara nyingine tena. Ni kweli ulikuwa sahihi na ni wakati wa kurudi sasa, aliongea vile Jessica akiwa bado kamkumbatia tu vile mwanaume aliyetokea kumfurahia, lakini muda huo simu yake nayo ilianza kusikika ikiita mfukoni kwa Ransi ambaye naye alikuwa hapo na akifurahia tu kile kilichokuwa kinaendelea baina ya wawili hao. Halo baba, mnaendeleaje? Lance alikuwa ameongea vile. Salama tu binti yangu, tulikuwa tunafuatilia taarifa ya habari na huyu mjinga ni ngumu sana kumkamata. Alikuwa ameongea vile mzee Hassan akimwelekezea binti yake Lance. Sawa baba. Lance alikuwa amejibu tu vile, huku muda huo sasa ni kama alikumbuka tena yale maneno ya Emily kwamba endapo kama atakataa kuolewa na yeye kwa kuwashawishi wazazi wake, basi wazazi wake watakuwa hatarini. Mbona upo kimya? Aliuliza vile mzee Hassan. Hapana baba, nimefurahi tu kusikia sauti yako baba. Mimi ni mzima tu, wala hata msiwe na wasiwasi, pia msalimia mama. Aliongea vile Lance. Sawa, kwa heri mwanangu. Mzee Hassan alikuwa amejibu vile na kisha kukata simu ile. Karibu sasa wote, yani Merina, Merrick, Lance, Amos, Stefano pamoja na Jessica walianza kutembea kuelekea kwenye magari yao. Mnaonaje kama wote leo tukienda kuwajulia hali wazazi wa Jay, maana tunapaswa tu kuwa karibu nao. Itapendeza sana kama wote tutakuwa na familia japo kwa muda kidogo ama. Alikuwa ameongea vile Lance walipokuwa wakitembea kuelekea kwenye maegesho. Uko sahihi kabisa Lance. Itapendeza sana, sio siri maana nyumbani kumetawala huzuni tu. Aliongea vile Stefano. Sawa, twendeni tu. Aliongea vile Meliki, na hapo sasa ni kama ulikuwa ni msafara kuelekea huko. Huko nako Emily akiwa na wakili Samson pamoja na babake. Ila kiukweli umeniaibisha sana, sio siri. Aliongea vile Emily. Kwa nini tena bosi? Aliongea vile Samson. Umeropoka na wanawake zaidi ya 27 tena uone kwamba nina mpenzi wangu na alikuwepo mle ndani. Asa Emily alikuwa anataka afanyaje yote, alikuwa anajaribu kukuokoa na mdomo wa sheria. Uone hilo wewe? Aliongea vile mzee Dennis kumwelekezea mwanae. Sasa baba tunafanyaje? Maana hapa nawaza napaswa kuitoa mimba ya huyo malaya, na pia wale vijana wangu kwa sasa hivi naona kabisa hakuna njia nyingine zaidi ya kuwaua tu ili kuficha ushahidi. Hapana bosi, kwa sasa hivi hupaswi kufanya chochote kile, maana jicho la mahakama linakutizama wewe hapo. Kama ukitoa mimba watajua kabisa ni njama zako hapo. Tumia njia nyingine labda kabla ya shauri la kesi kurudi tena. Kiufupi tunapaswa kabisa kufuta vizuizi vyote kwa akili sana. Kama vipi sasa? Akauliza vile mzee Dennis. Ni pesa tu manangu, unaongea na daktari atakayehusika na DNA ili aweke majibu ya uongo. Asa itakuwaje kama hatokubali? Mzee Dennis alikuwa ameongea vile. Basi tutamtishia tu, hakuna cha zaidi. Hakika sheria ziko chini ya pesa kwa kweli. Nafurahi sana baba amenizaa katika ulimwengu wa mali nyingi sana, maana bila hivyo sijui ningekuwa mtu gani. Aliongea vile Emily huku akiwa anaonekana kufurahia sana hali ile. Labda ungelikuwa mwokota makopo. Aliongea vile mzee Dennis na kufanya vicheko sasa vizidi kutawala baina ya watu wale watatu. Tuondokeni maana kuna mambo mengi sana ya kufanya. Aliongea vile mzee Dennis na wote wakawa wameondoka maeneo hayo.
Je, unafikiri mambo yatakuwaje? Maana mpango kabambe wa Emily na babake ni kubadili majibu ya DNA na mahakama inataka majibu hayo ili kumtia hatiani mzee Emily. Unafikiri mambo yatakuwa namna gani? Ngoja tuangalie msikilizaji. Turudi upande wa pili, zilikuwa ni taratibu zikiendelea za mazishi. Mara J ama Jafet alimwona Lance akiwa anakimbizwa na umati wa watu, na walikuwa sio wengine bali ni kundi la Emily. Muda huo J naye alikuwa akijaribu kukimbia kuelekea uelekeo aliyokuwa akimbilia Lance. Lakini Lance akaonekana kufika ukomo wa njia ambapo mbele yake kulikuwa kuna korongo kubwa sana, ambapo hilo kama mtu angejitupia humo basi isingewezekanika kuwa hai tena hata iweje. Safi sana Lance, kwa kuwa umeshaujua ukweli na hunitaki tena, ni bora ufe tu, ili kama ni kukoswa mimi na huyo maskini wako Jay, bora tukoswe wote. Muda huo Emily alikuwa anaongea, Lance akionekana kulia sana mbele ya mwanaume huyo. Hapana Emily, nihurumie tafadhali, aliongea vile Lance, lakini maneno yale hayakuwa na ushawishi kwa Emily ambaye muda huo alinyosha bastola lake na kumpiga risasi ya kichwa, ambapo muda huo huo damu zikasambaa chini pamoja na ubongo kama uji, na Lance hapo hapo alipoteza maisha kabisa. Hapo hisia zile za kucheza vidole pamoja na miguu, huku kijasho chembamba kikianza kumtoka mtu huyo ambaye muda huo alikuwa juu ya meza akiwa ndani ya shuka. Ndipo ghafla tu alishtuka na kuinuka kutoka kwenye ile ndoto mbaya ya kutisha. Niko wapi hapa? Alijisemea vile mtu huyu huku akijaribu kuangalia mazingira ya mle ndani na kujaribu kujinyanyua juu ya ile meza, lakini alijikuta akiwa hana nguvu kabisa, maana misuli ya mwili wake ilionekana kupooza kwa kiasi fulani. Huko nako nje, Valeria pamoja na vijana wake baadhi walikuwa wameingia mle chumbani kwa ajili ya kuchukua mwili ule, lakini hapo ghafla walikuta ule mwili kuwa tayari umeshaamka na kuwa hai tena. Oh, nini niki? Valeria amejisemea vile huku akiwa anaamlisha kijana mmoja kwenda kumuita nesi ambaye bado alikuwa akitoa huduma katika chumba alichokuwa Steven, ambaye alikuwa akitibiwa tu kichwa chake hasa baada ya kuumia vibaya kwenye ajali ile. Nesi, kuna huduma ya haraka huko inahitajika, fanya haraka, aliongea vile kijana yule. Nini tena, huoni bado na kazi? Alisema vile muuguzi huyo. Yule mtu amepata fahamu. Kijana baada ya kuongea hivyo kidogo, nesi yule alishtushwa na maneno yale, eti kwamba mtu ambaye alikuwa amekufa amefufuka tena. Hapo baada ya nesi kusikia vile, haraka wote walikuwa wametoka mle chumbani alimo Steven na kuelekea chumba alichokuwemo mtu yule ambaye inasadikika alikuwa amepata fahamu kutoka kwenye umauti. Hapo sasa nesi alikuwa ametaka kwenda kujionea maajabu. Lazima nitoroke hapa, hawa shenzi ndio wamenipa maumivu makali ya kichwa, alafu wao pia ndio wanajifanya kunitibia shenzi zao. Alijiwazia tu vile Steven ambaye muda huo alikuwa mlangoni akichungulia nje kuona kama angeweza kupata kufanya jambo lolote lile. Hapo sasa alishtuka hasa baada ya kuona walinzi wakiwa hapo kazini masaa yote wakionekanika kuzunguka tu sehemu zao za doria. Inawezekanaje hii? Aliuliza vile Valeria akiwa anamwelekea nesi yule ambaye tayari alikuwa ameshafika ndani ya chumba kile. Nadhani mapigo ya moyo alikuwa amesimama kwa muda kiasi cha kutokujua kama mtu huyu alikuwa hai ama angeweza kuja kuzinduka, kwa kitaalamu tunasema Lazarus syndrome. Alizungumza tu vile nesi huku akiwa anamtizama mtu huyo kwa umakini. Ina maana hii hali huwaga ni rasmi ama ni kitu gani nesi? Aliuliza vile Valeria. Hapana, sio rasmi sana, kwa maana kwamba wapo ambao kama siku zao zimefika basi zimefika, tuna ndio mwisho wao, lakini kwa huyu mtu tunaweza kusema pengine ni kama neema tu ya Mungu, pengine siku zake za kufa zilikuwa hazijamfikia, ni hivyo tu. Anaonekana Valeria kushusha pumzi nzito hasa kwa kusikia vile eti kwamba mtu kufufuka kutoka kwenye kifo huwaga sio rasmi kwa kila mtu, na huyo kijana ni kama neema tu ilikuwa imemjia basi. Wakati huo walikuwa wanaongea tu, mwanaume huyo ni kama sasa akili yake ilikuwa ikianza kufanya kazi, hasa kwa kujitambua alikuwa ni nani, alitokea wapi, ndugu zake, marafiki, pamoja na matukio ya hivi karibuni aliyokuwa amepita. Unaweza kuongea? Akauliza vile Valeria akiwa anamuelekezea mtu huyo. Ndio, alijibu vile huyo mtu huku akijiweka sawa pale mezani. Kwa kifupi naitwa Valerian, mimi ndo kiongozi wa eneo hili. Aliongea vile Valeria huku akiwa anamkabidhi chupa ya maji, hasa baada ya kuona mtu huyo alikuwa akiangalia sana maji yale yaliyokuwa pembezoni mwa meza moja ndogo iliyokuwa na dawa pamoja na sindano za kutosha tu. Naitwa Jafet. Imekuwaje mpaka umekuwa katika hali hii? Hapo sasa Jafet alijikuta akiwa anakaa kimya na kuanza kukumbuka matukio ya nyuma kwa muda mchache. Hapa niko wapi? Akauliza vile Jay. Upo kwenye hema yangu, alijibu vile Valeria. Napaswa kurudi nyumbani haraka sana. Aliongea vile mtaalamu, ambapo wakati huo alikuwa akijaribu kujinyanyua pale kwenye meza, lakini miguu yake ilikuwa inaanza kurejesha nguvu taratibu. Huwezi kwenda sehemu, kuna ulinzi mkali sana na mimi najaribu kukusaidia wewe. Valeria alikuwa ameongea tu vile huko akanamkabidhi Jafet chupa ile ya maji, ambapo kweli Jafet alipokea na kuanza kunywa maji kwa pupa kweli kweli. Hapana, siwezi kubaki hapa, familia yangu inanihitaji. Hapa ni sheria Jafet, huwezi kamwe.
Valeria alikuwa ameongea vile kisha kuondoka zake mle ndani huku akiacha walinzi kadhaa pamoja na yule nesi kwa ajili ya kuendelea kutoa matibabu. Valeria ni nani? Aliuliza vile Jafet akiwa anamuelekezea nesi yule. Ni kama alivyosema tu, ni kiongozi hapa. Alijibu vile nesi huyo huku akiwa anamfuta futa uchafu ulioonekana kumganda usoni mwanaume huyo. Sasa kwa nini anasema hawezi kunisaidia nitoke? Kwa sababu hakuna sehemu nyingine utakaoenda zaidi ya hapa tu, wala usijaribu kutoroka maana utahatarisha hata maisha yako. Narudia, usisubutu, maana Valeria ni kiongozi mzuri lakini hazoeleki. Hivyo nakupa tahadhari mapema kabisa. Sasa kwani kuna shughuli zinazoendelea hapa? Shughuli gani? Baada ya kupona utaona kila kitu. Kwa sasa hivi unapaswa kujipumzisha kwanza. Kuna mtu mwingine ambaye anahitaji huduma, wacha nikamwangalia naye. Taratibu sasa nesi huyo aliondoka ndani ya chumba hicho na kuelekea chumba alichokuwemo Steven kwa ajili ya kuendelea na matibabu mengine. Lakini kidogo alishtuka sana baada ya kukuta chumba kikiwa kitupu. Hapo haraka sana nesi huyo aliita walinzi kwa ajili ya kumtafuta mtu huyo. Upande wa Steven, japo ilikuwa ni majira ya mchana kabisa wa saa 8, jua kali, lakini hakuona shida zaidi, alijali kutoroka tu. Na kwa muda huo alikuwa amejificha kwenye ukuta mmoja nyuma ya kwa kuvizia walinzi waliokuwa wanapita pita kila mahali katika sehemu hiyo. Na kweli baada ya kama sekunde kadhaa alionekanika mlinzi mmoja akipita eneo hilo kama sehemu ya kupiga tu doria, lakini haikuwa bahati kwake, hasa baada ya kukabwa roba na Steven na kisha kumvutia ndani ya chumba kimoja kilichokuwa karibu kabisa. Na baada ya kisha ameshamaliza, mlinzi yule haraka sana alianza kuondoa nguo zake na kisha kuzivaa yeye ili iwe salama kwake kutoroka bila kushtukiwa. Muda huo kambini pale taarifa zilikuwa zimemfikia kiongozi Valeria, hasa kutoroka kwa kijana ambaye alikuwa anapatiwa matibabu ambaye sisi tunamjua kama Steven. Hakikisheni mnakagua kila kona, kila maficho. Haraka haraka sasa walinzi walikuwa wameanza msako huku wakiwa wanagawana maeneo ambapo wakati huo Steven alikuwa ameshafanikiwa kuvaa sare za walinzi na moja kwa moja kaonekanika kuelekea geti kuu ambako kulikuwa kuna walinzi wengine wakilinda sehemu ile. Unaenda wapi askari? Aliongea vile mlinzi mmoja akimuelekeza mtu yule ambaye ndo Steven mwenyewe. Kuna kitu nimetumwa na Valeria, anapaswa kuwahi. Lakini wakati huo huo anaonekanika mlinzi mmoja akija mbio mbio mpaka pale getini. Kuna mtu ametoroka, hakikisheni kwamba hakuna anayepita hapa, ni amri kutoka Valeria. Aliongea vile mlinzi yule na kisha kurudi alikuwa ametokea. Kama ulivyosikia hakuna kutoka, unaweza tu kurudi kuendelea na kazi zako, kazi za msako. Alikuwa ameongea vile mlinzi yule, ambapo kwa upande wa Steven alianza kupiga mahesabu na kuwaza kama atarudi huenda angejitia kwenye mdomo wa mamba, hivyo njia bora ilikuwa ni kuangamiza tu wale walinzi pale getini ili kuweza kukimbia zake. Haraka sasa Steven alikuwa amechomoa kisu ambacho kilikuwa kipo kwenye sare hiyo na kisha kumkita nacho shingoni mlinzi ambaye alikuwa karibu yake shingoni. Na kutokana pale getini walinzi walikuwa wawili, basi haikuwa ngumu sana kwa Steven kuwamaliza kwa shambulizi la ghafla, maana yule mlinzi wa pili akiwa ndo anashangaa tu mwenzake anadondoka chini, alishtukia naye anachomwa kisu cha tumbo hapo hapo na wote wakadondoka chini. Baada ya sasa Steven kuona hapakuwa na kizuizi, haraka sana akafungua geti na kuchomokea kwa nje, ambako huko alianza kukimbia sasa kuelekea msituni ambako ulionekana kwa mbali kiasi. Muda walinzi wengine walikuwa wakiendelea na msako, ndipo baadhi wakashangaa kuona walinzi pale getini wakiwa wamelala tu chini. Ndipo haraka sasa walikuwa wamekimbilia getini na kukuta mlinzi mmoja akiwa bado yuko hai, huku damu nyingi zikiendelea tu kumvuja tumboni mwake. Haya, unafikiri mambo yatakuwaje? Na hapo tupo katikati tu ya simulizi msikilizaji, mambo bado ni moto. Hatimaye mtaalamu wetu Jay naye ni mzima, unafikiri ni kisasi gani kitafanyika? Na vipi kuhusu kesi inayomkabili Emily? Unahisi atafanikiwa kushinda ama ni vipi? Tuko sehemu ya tatu msikilizaji, tunaendelea. Haraka sasa walinzi wale walimchukua mwenzao na kumpeleka katika chumba cha huduma ambapo walimkuta nesi yule. Hivyo haraka sasa matibabu yalikuwa yameanza kufanyika. Muda huo baada ya msako mkali wa kufanikiwa kumpata mtuhumiwa, hivyo taarifa zote zikamfikia Valeria kupitia mlinzi msaidizi wa Valeria. Tunafanyaje sasa mkuu? Akauliza yule mlinzi msaidizi. Atakuwa ni yule mateka tu, sio mwingine. Hakuna haja ya kuweza kumkimbiza, maana kwa mitego tulionayo kule msituni huenda atakuwa amekufa ama kujeruhiwa kabisa. Hivyo kusanya kikosi chako, nendeni mkamwangalie na wake kabisa hawezi kufika mbali yule. Basi kweli mlinzi yule msaidizi alifanya kama alivyokuwa ameelekezwa na kiongozi wake kwa kukusanya vikosi, na safari ilianza sasa kuelekea huko msituni sasa kumsaka Steven. Wakati huo Steven alionekana akiendelea tu kukimbia, lakini alijikuta akiwa anateleza na kujikwaa kwa mbele, huku sasa akiwa ametengua kamba ambayo ilikuwa imegusa mguu wake wa kulia, na huko hapo hapo akiwa hewani aliona shimo likiwa linajifunua kwa majani yake na kuangukia humo humo kwa kishindo kikubwa, ambapo ndani yake alijikuta akiwa anapiga ukunga, hasa baada ya kuangukia mawe sehemu ya mgongo na kuvunjika kabisa mguu wake mmoja. Da, siamini kama nafia huku mimi. Alipaza sauti ya maumivu Steven huku akiwa anatizama tu juu ya shimo lile ambapo jua lilikuwa likiendelea tu kuwaka. Turudi nyumbani kwa kina Janet sasa, ambapo tayari Lance na wenzie walikuwa wamefika pale nyumbani na kuketi sebuleni na kusalimiana na familia ile kwa furaha kabisa, huku akipeana tu matumaini ya hapa na pale kuhusu kutafuta haki ya Jafet, hasa kwa kuhakikisha wanashinda ile kesi. Mudola alikuwa amenyanyuka pale sebuleni na kumfuata Janet ambaye alionekana kuwa jikoni akiwa busy tena kuandaa chakula. Janet, kuna vitu vingine ndani ya gari la blue pale kule nje. Mbona naomba ukavichukue tu harakisha chakula. Alikuwa ameongea vile Lance baada ya kumkuta Janet akiwa busy na kupika tu. Sawa, lakini dada, Janet alikuwa ameuliza vile na kusita kidogo. Niambie kuna nini? Naogopa sana mimi. Sijui kama kakaangu ni mzima, maana kusema ukweli maneno ya Jessica yalinitisha sana. Wala usijali mdogo wangu. Natumai kila kitu kitakuwa sawa na natumai je atapatikanika tena akiwa na afya nzuri kabisa. Aliongea vile Lance huko naye kwa mbali machozi alikuwa anamtoka kwa kuhisi uchungu moyoni mwake. Leo hii ilikuwa ni Jessica aondoke, lakini kakaangu alibembeleza sana abakie na kweli amebakia. Sasa hapo si kama kuna kitu. Janet alikuwa ameongea vile kwa kubadilisha tu mada. Oh Janet, ni kweli kabisa Jessica kwa sasa hivi anatakiwa kukaa na watu kulingana na yake aliyokuwa nayo, hapaswi kabisa kuwa peke yake, na yote hii ni kuhakikisha anakuwa salama ili aweze kutusaidia kushinda kesi kuhusu haki ya kaka yako. Na ama wewe unahisi kuna kitu gani hicho mpaka unasema kama hivyo? Aliongea vile Lance huku akiwa anafuta machozi kwa viganja vyake. Nahisi kama wanapenda nao. Bernard yalimfanya sasa Lance huzuni kuondoka na kujikuta akiwa na tabasamu hasa kwa kusikia vile. I say, bana. Mfuate hiyo mizigo kwenye gari bana. Maana inaonekana unataka kuniua kwa kucheka mimi huko. Alikuwa ameongea vile Lance huku akiwa anamtazama Janet kwa tabasamu pana kabisa. Hazuna chekani dada, ama unaweza nasema uongo? Aliuliza vile Janet. Hapana, najua usemagi uongo bali unasema kile unachokiona. Jamani, kwa maana hiyo sasa nijiandae kumuita Stefano shemeji siku sio nyingi, si ndio? Kabisa dada. Maana wanapendana wale so bure. Haya, hebu nenda basi nilete na mimi hivyo vitu maana tunazidi kuchelewesha kupika hapa. Alikuwa ameongea vile Lance na Janet moja kwa moja kama ameelekea nje ya ile pokepoke lenye rangi hiyo, ambako huko nje alikuwa amemkuta Meriki akiwa amekaa peke yake huku akionekanika kuwa na mawazo sana. Na muda huo alikuwa akimwaza tu mpenzi wake Mwanahamisi. Mungu wangu, naomba muokoe mpenzi wangu. Alijisemea tu vile Meriki huku machozi akiwa anaanza kumtoka. Kitendo kile Janet alikuwa amekiona, japo alikuwa na kazi ya kusomba vyakula. Analia nini huyu naye? Alijiuliza vile tu Janet, ambapo muda huo Lance naye alikuwa anafika pale nje na kumkuta tu Janet akiwa yuko busy na kazi ile. Jamani, kwa nini usibebe kimoja kimoja, ngoja nikusaidie maana tunachelewa eti. Alikuwa ameongea vile Lance hasa kwa kujua Janet asingemaliza kazi ile peke yake, ukizingatia walikuwa wako nje ya muda kabisa. Yule kaka na shida gani, mbona analia? Aliongea vile Janet huku akiwa anamuonesha Lance kwa kidole mahali alipokuwa ameketi Meriki. Huyo ni kaka Meliki, ngoja nimuulize, wewe peleka tu vitu ndani kwanza. Sawa, Janet alikuwa amejibu vile na kuendelea kufanya kazi ile, ambapo moja kwa moja Lance akaelekea alikokuwa amekaa Meriki, ambaye muda huo alionekana kuwa na mawazo sana kiasi cha kushindwa kutambua kama kulikuwa na mtu pembezoni mwake. Usiwe na wasiwasi Meriki, cha msingi tumuombe tu Mungu atufanyie wepesi. Natumaini mwana atakuwa anakula na kulala vizuri tu. Ilikuwa ni sauti ya Lance ambayo kusema ukweli ilimshtua sana Meliki sehemu ile, ambapo haraka sana sasa alikuwa amefuta machozi na kujiweka sawa. Lance, unasema tu lakini wote hatujui kama anakula na kulala vizuri na hatuna uhakika kama bado yuko hai. Huwezi kabisa jua maumivu anayopitia, mimi huwezi kabisa kujua. Alikuwa ameongea vile Meliki ambaye tena kwa mara nyingine machozi yalianza kumtoka. Najua Meliki, lakini hata mimi nimempoteza mtu wa muhimu sana. Naumia pia moyoni, huenda ikawa ni zaidi yako wewe, lakini sote tunatakiwa kuwa imara Meliki. Wewe ni mwanaume. Mwana alikuwa ni rafiki yako, lakini maumivu yako sio sawa na yangu hata kidogo. Nimempoteza Jay pia. Aliongea vile Lance, kauli ambayo kidogo ilimshtua sana Meriki. Unamaanisha nini kusema kama hivyo? Basi naweza kusema sote tunalingana maumivu baada ya kuwapoteza watu tunaowapenda. Lakini mwana ni mpenzi wangu. Meriki, sikutaka kusema hili kwako, ila naweza kusema tunafanana, hakuna haja ya kuanza kuficha, sio siri. Jay nampenda sana toka zamani tujapo nilikuwa ni msiri moyoni, kwa hiyo hauko peke yako. Aliongea vile Lance na kumfanya Sameleki kuvuta pumzi nzito. Mndo Janet naye alikuwa yuko nje kurudia ile mizigo, lakini moyoni mwake alitamani kujua alichokuwa anakiongea Lance na Meriki, hivyo akarudi ndani na kuingia chumba kilichokuwa kimepakana nao na kuanza kusikiliza kupitia dirishani.
Kwa maana hiyo Jafet afahamu ile? Akauliza vile Merrick. Ndio afahamu. Ila kama kila kitu kitakuwa sawa mimi kuonana naye tena kwa mara nyingine, basi sitakuwa namna zaidi ya kumwambia hisia zangu zote kuwa nampenda sana. Na nasema kwa sababu nina matumaini makubwa sana kwamba Jafet hajafa, ni mzima kabisa. Alikuwa akiongea tu vile Lance huku akiwa ameshika bega Merrick kama kumpa matumaini juu ya mpenzi wake Mwanahamisi. Na vipi kuhusu Emily sasa? Mapenzi ninayoyahitaji mimi ni yale ya dhati na sio kutumia nguvu ya kulazimishana na Emily. Ameshanitishia familia akitaka niwashawishi wazazi wangu kwamba kuolewa na yeye. Da, aisee, Emily kweli ni shetani kabisa yani. Ndio hivyo. Na ni lazima nitafute namna, maana siwezi kushare penzi na wanawake wake, sitaki kabisa hata kumsogelea maana nitakuwa katika mikono ya mtu hatari. Emily sikuwahi kabisa kumfahamu hivi, na mimi niko pamoja na wewe Lance. Lazima tuhakikishe kwamba analipia kwa haya anayotufanyia. Alikuwa ameongea vile Merrick huku akiwa anampatia mkono Lance wa kukubaliana na swala hilo. Nashukuru sana Merrick. Sasa alijibu vile na wawili hao walikumbatiana kabisa. Vipi jina lako? Akauliza vile Merrick baada ya kumaliza kukumbatiana. Aliume kabisa, nashukuru Mungu naweza kufanya kazi kama unavyoona afu okay. Baadaye ngoja kwanza niende kuandaa chakula maana muda umeenda sana. Aliongea vile Nancy kumwelekeza Merrick. Sawa, hakuna shida. Merrick alijibu na kumfanya sasa Janet aliyekuwa akifuatia mazungumzo yale kutoka haraka mle chumbani. Jamani, huyu mtoto tutakula saa ngapi sasa? Alijisemea vile Lance baada ya kuona mizigo bado ilikuwa mingi tu. Haraka sasa mdada alikuwa ameamua kuchukua mafurushi na kuingia nayo ndani. Huko nako Emily akiwa na babake sebuleni walikuwa wakiendelea tu kupanga mipango yao kama kawaida. Inabidi wafe hao walinzi, la sivyo kila kitu kitajulikana hadharani. Aliongea vile Emily. Kama unaona ni sahihi wewe fanya, tusafishe jina la ukoo wetu na usilichafue tena, maana sisi watu wa kawaida. Na kuna jambo moja mwanangu, kwa nini usiachane na Lance? Binti yule inaonekana hakupendi kabisa hata kidogo. Na hautompata kwa namna hiyo unayoitumia wewe. Pia huoni kama atakuja kuwa ni tishio huko mbeleni. Haya sasa bana, mambo yanazidi kusonga mbele, baba na mwana wanapanga tu mikakati yao. Je, unafikiri itakuwaje? Basi mimi na wewe hatujui na cha kufanya. Karibu tena msikilizaji katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu Chaguo Langu Ni Wewe, You Are My Choice, ambako huko utapata kujua mengi zaidi msikilizaji. Mimi hapa ni Director Owen, lakini Jafet Lufungulo ndo mtunzi wa simulizi yetu. Tuwe pamoja katika sehemu ya 4 kuendelea kujua nini hasa kiliendelea. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Ukija huko basi unakuwa unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tukutane katika sehemu ya 4. Bye bye.